Kuna vitu unatumianga. Kuna time naongea na mtu na mama fulani ananiambia mambo ya router sijui imefanya nini. Namwambia hii ni juu haiko encrypted.
Ai. In Africa, before the technology ya mochari ziingie, tulikuwa tuna practice hii impermanence. Because ulikuwa unasikia mtu akikufa.
Hatukuwa tuna Impermanence ni jina katikati ya hii story.
Ndio hiyo sasa, ndio nasema.
Impermanence tusitumie hivyo tena sana.
Hapana.
Impermanence tuko na
Is a practice according to me.
Impermanence umeanza kuioverdo. Kuna Wahindi bana unapatanga unawaangalianga kwa YouTube saa 9 wakitengeneza swimming pool mzima. Unawajuanga?
Hadi nyumba.
Wala majamaa na matrap za snake.
By the way. Now and then kitu inashangazana ni hiyo land yao inakuanga unaweza jenga hadi gorofa na mchanga tu.
Mitego za nyoka.
Haiwezi bomoka.
Na kuna wanaume hufaidika na hizo views.
Vibaya sana. Na inakuanga na views baadhi actually. Yeah, Motishan kwenye beats, aha. Was nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti, story clips, freaky, inching na kufixing. Was nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti, story clips, freaky. Welcome to the Mortician Podcast, episode 60. 60?
65.
65, 65. And Jijo is in the house.
Jijo.
Ndio hiyo sasa.
Jijo.
The coach mwenyewe. Nakwambia.
Kochare.
90 supu. Na hiyo timu walai.
90 extra time pena ikibidi.
Nasikia Kodhibiro zinaanza.
Eh?
Kodhibiro.
Tutakuwa on.
Walai.
Tutatembea huko.
Tutatembea, si ndio?
Yeah.
Huku zitachezwa pande gani?
Ah, siko sure lakini nikiconfirm nitakwambia.
Tunafaa kufika angalau.
Kwa huko tuna vijana.
Tupatane huko, si ndio?
Si ndio?
Yeah. So for today I want you to be my mkalimani. Juu umeanza na Kiswahili. Hadi hapo tuko sawa?
Kabisa.
I will be reading on I tell you not.
Naam.
So tutaanza, nitakuwa nasoma na Kizungu. Wewe una kalimani, wewe unanikalimania. Donge? Aha. So without wasting more time, nataka to discuss kuhusu death and funeral rituals in the world. But ni death and funeral rituals in the world, practice religions. Unanipata?
10.
10. Zilikuwa mingi, lakini tukaona nichague tu 10. For now.
Desturi na imani za mazishi. Katika
Katika nini?
Katika hiyo ingine inapotea, inapotea. Inapotea.
So utajua vile utafanya.
Dini 10.
Dini 10, desturi, no, death and funeral rituals, practices religion. Hivyo ndio kwa Kizungu.
Dini 10 kubwa duniani.
Kubwa duniani. So tuko na kadhaa hapo sana na nataka tuanze ku one by one.
Tulikuwa na mingi sasa, si tulikuwa na kama 100.
Yes, and tukaangalia zile most practice. So tukachambua.
Tukachambua.
Hey, I tell you. So number one ilianza na Islam. So I'm going to read it in English.
Islamu.
Islam, si ndio? I'm going to read it in English, then you translate in Kiswahili. Are we good up to that?
Niko on hapa.
I tell you. So the belief in Islam, when someone's die and the funeral, your death and funeral rituals, the beliefs inakuanga I believe yenyewe sasa when you are a Islam, Imani yao sasa.
Believe yenyewe sasa. Imani yao sasa.
So hiyo ukiwa umekufa, kwao wanasemanga the soul returns to God and the afterlife is determined by one faith and deeds. Unanipata?
Hiyo ni imani.
Hiyo ni imani.
Roho hurudi kwa Mwenyezi Mungu na maisha ya milele huamuliwa kulingana na imani na matendo ya mtu.
I tell you. Na matendo yao.
Ya mtu.
Haya. Haya. Rituals vile inafanyika.
Desturi.
Desturi vile wanafanyanga wao mtu akikufa. So the body is washed by same sex family or Community members. Comma, we wrapped in the simple white kafan. Unanipata? And buried facing Mecca within 24 hours if possible. No coffin, no establishment. Simplicity is the key.
Mwili huoshwa na ndugu wa jinsia moja, hufunikwa kwa sanda Nyeupe.
Oh, inaitwa sanda. Girls.
Au wanaita kafan.
Kafan. Ah.
Kisha huzikwa akiwa amelala upande wa kulia kuelekea Meka.
Upande wa kulia.
Maka.
Maka ama Meka. Okay, Meka au Maka kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili Maka.
Within
Ndani ya saa 24 ikiwa imewezekana, hakuna jeneza lenye mapambo. Unyenyekevu ni muhimu.
Unyenyekevu ni muhimu.
Hawa wanaamini na simplicity.
So hiyo ni ritual yao. That's what they do.
Alama yani symbol, alama nini?
Aya, symbol sasa ya mwisho ni kwamba there is no God but Allah.
So pale ukiondoka, ikiwezekana 24 hours zisiishe,
Tumaliza na shughuli yako.
Wrap,
Osha kwanza mwili.
Oshwa na ndugu wa jinsia
Jinsia moja, kumaanisha pale mortician kunafai kuwa mortician of female and men. Si ndio? Hiyo ni kitu ya kwanza kulingana na Waislamu. The second thing kwamba sasa
Lakini hao sidhani wanapitia hiyo process.
Ya
I think kunaoshwa tu na mandugu wa nyumbani na
Okay, so what we are going to kitu ile iko ni kwamba maybe they don't practice hivyo, but according to Islam that's how it's supposed to be. Sijui kama umenielewa. Yeah, inaweza kuwa yes, maybe our practice
I
because unaweza kama for example kama tupate kama tuko Nairobi na hatuna mortician Muislamu, so na sasa haita practicewa, anybody can atafanya hiyo kazi, but according to the Islam sasa, the culture of Islam, religion of Islam, this is how it's supposed to be done, ile like Kama ni mwanaume Unless otherwise sasa.
Hivi ndio inafaa. Unless otherwise. Labda tupate maybe mwili kona kesi, haitazikwa na hizo 24 hours. Ibidi imekaa juu hapo saa haitakaa, hawatailinda kwa nyumba, itabidi imeingia kwa morgue.
Hawatailinda, Okay, so hapo pale umeingia hapo, unless otherwise ni the side effects ya hii sasa. Kama sasa what
Sasa hiyo ndo inakuja, ndo maana kwa hii study tunafanya believe hizo ritual.
Tunafanya belief yao kwanza.
Imani, unaona? So hii ni kulingana na imani yao.
Kulingana na imani yao.
If everything imefanywa kulingana Imani yao.
Kulingana na imani. So hiyo mwili inafaa kukaa 24 hour at least if it's possible. Wamesema if it's possible.
Ikiwezekana.
Yeah. No coffin. So gharama ya coffin hakuna.
Hakuna jeneza za mapambo.
Mapambo hapo hakuna, sivyo? Establishment or simplicity is the key. Yani tu originality.
So hii ni yote ni kufanya ikuwe simple.
Iwe tu simple. Like time yako imeenda, Hakuna oh nini nini hiyo.
Oh, nini. Umeenda. Yani ukienda umeenda. Yani according to inakaa hivyo, ukienda umeenda.
Kwao Na I think pia hata ni it is less costly.
See, you think ni less na bado sana.
Ni less costly because To minus coffin, minus hiyo mambo ya mourning, hiyo mourning ya like one month.
Minus coffin. Hiyo ile mchele yenyu.
Hiyo mchele yetu, hiyo mchele yetu, minus pia mambo ya mochari, mwili kukaa kwa morgue. Unajua the duration ya morgue inakaa.
Waislamu hufanya vitu kama makumbusho nini hizo vitu.
I'm not sure.
Ma anniversary nini vitu kama hizo.
I'm not sure about that. Sijawahi.
Mimi naonanga ni kama ukiondoka wamesahau.
Kwao imesahau hivyo, they don't nini. So in Islam it is very simple. Na it is so less I think kwa religion.
Target yao ni kuwa simple. Simplicity is key.
We rudi kwa Allah hivyo, si ndio? The faith, imani yako. Na unasikia hapo kwanza anasema your deeds will be determined.
Yani
Vile ulikuwa unaishi kwa hii dunia itakuwa determined by
faith yako.
Faith God. Sasa the soul returns to God and the afterlife is determined by one faith and deeds, imani yako. So kuna kumaanisha kuna Waislamu pia waamini.
Unajua Si kuna makafir. So inasema nini yako ita afterlife. Venye si husema, I think hapa ni kama Wakristo. Huko kwa Kristo tutafika baadaye. Nadhani ni the same venye wanaamini afterlife ni, so hii maisha yako ya baadaye italingana na maisha yako ya huku. Kama huku ulikuwa
We ni hivyo hivyo tu sasa, soul yako sasa itadeterminiwa na Mungu vile na Allah.
so Ni huko mbele.
Ah, so that's nini, and then wanasema there's no God but Allah. Kwa Kiswahili inasema nini hapo? There's no God but Allah.
Alama. Shahada.
The shahada. The simple, the shahada
La ilaha illa Allah.
Eh? Hebu soma tena.
La ilaha illa Allah. Hiyo ndio.
Hiyo ndio there's no God but Allah. There's no gods. Hii gods ni hizi miungu ndogo ndogo. Allah ndio kusema. Sivyo?
Hiyo si maoni yetu.
Hiyo ni kulingana the symbol of the Islam. Hapo tumepatana vizuri So kwao, mimi kwangu naona Islam it is ni kwangu ni costly, ni iko like iko sawa kabisa, inapea mtu hata shida according to me ni ile like the time of mourning mtu apati maybe, but sijui like because ni ile.
sana. But I think venye umezaliwa, upbringing yako na tabia zenye umepata ndo zinafanya ubelieve kwa kuwa we hauja grow kama Muislamu, ndio maana unajua kuna hii part ya mourning. Lakini I think ukiwa mtoto mdogo, ukijua iko hivi, upbringing yako ni kwa hii system, hauwezi ona kama kuna kitu una miss.
ukigrow kwa Islam, Yeah, I do agree. Hapo
Hakuna kitu huwezi ona. Lakini sasa kama hauja
ukiwa wa nje,
utaona kuna kitu haiko.
Yeah, I got you kabisa. Yeah. So number two, nataka tuguze the largest. I think is it the largest ya kwanza inakuanga Christianity.
Inalingana ni wapi.
So but the religion inajulikana sana ni Christianity, I think, to me.
Africa Muslims ndo wengi.
Africa, but the popular, There is Yeah, then Islam.
The most popular. Let's say ni Christianity. Na Islam.
Yeah. So kwa Christianity vizuri hapo, belief inakuanga death marks the soul passage to eternal life.
Hii ni Ukristo.
Hii ni Ukristo. Heaven, hell or hiyo jina ya Catholic belief. Umenipata?
Yeah.
Hiyo so belief yao kwa soul passage to the eternal life, we in heaven, hell or the Catholic belief. Rituals, the body is usually washed kama kawaida, dressed and placed in a coffin. A funeral service includes prayer, anthems, scriptures reading, and eulogy. Burial is common, though cremation is accepted by most denomination today. Umenipata? Symbol, the cross represents resurrection and eternal life. Hebu tupeleke Kiswahili.
Kuna kitu nimesikia hapo na mimi ni Mkristo na nadhani si hii kitu inanifunza vitu, nadhani ndafika hapo.
Fika. Hebu nipeleke na Kiswahili.
Imani sasa ya Wakristo.
Imani ya Wakristo.
Ya Ukristo sasa. Kifo ni njia ya roho kuelekea maisha ya milele. Aidha mbinguni, jehanamu au toharini. Kwa Wakatoliki hiyo. Hiyo ni Toharini ni kwa Wakatoliki.
Toharini. Hiyo ni Wakatoliki. Catholic belief.
Desturi. Mwili huoshwa, kuvalishwa mavazi safi na kuwekwa ndani ya jeneza. Ibada ya mazishi hujumuisha maombi, nyimbo, kusoma maandiko matakatifu na hotuba fupi. Eulogy hiyo sasa.
Eulogy,
Mazishi kwa kuzikwa ni ya kawaida. Lakini kuchomwa moto, cremation, kunakubalika na madhehebu mengi siku hizi. Alama ya msalaba.
Alama sasa msalaba.
Hiyo ni Symbol yao. Sasa utajuaje? Utawajua kivipi?
Unawakilisha ufufuo na uzima wa milele. Na kurudisha nyuma kidogo hapa kwa wanasema hapa nowadays kuchomwa inakubalika.
Yeah, inakubalika. Yeah. In Christianity. Bado ilikuwa imekataliwa hiyo.
So kwa hizi desturi za hizi tunasoma mila na desturi kulingana na venye imekuwa Tangu enzi.
hapo awali, yeah.
So hii cremation, hii kuchoma, nani anabadilisha hizi sheria? Inaanza kukubalika lini? Yaani ndio sasa tuseme sasa sisi Wakristo tumeanza kubali kuchomwa. Nani huyu anapitisha hizo sheria?
I think inakuanga ni kama tu
Kuna new laws za religion?
I think ni ile adapt
Juu niko sure hii inatokana na wish za watu.
Wish za watu.
Ukristo, unapata jamaa alikuwa Mkristo lakini amesema fanyeni hivi, msinizike, mnichome.
So I think ni hiyo design ya msee anakamna yake belief yake. And according to me, what I think, Christianity ni is the religion ambayo inakuanga like ina allow kuexperiment vitu.
Kuna freedom.
Na kuna hiyo freedom.
Na saa zingine hiyo freedom huwa ina ni benefit, saa zingine ni mzuri, ingine ni mbaya. Juu haujaona kitu kama hiyo kwa Waislamu.
Waislamu tumesoma hapo.
Waislamu huwa ni strict na dini yao.
Kuzika ni 24 Hivi na hivi.
Tuko hivi na hivi.
Hatuna symbol yao ni ile like there's no God like Allah, kwa coffin hakuna hiyo mambo ya msalaba.
So kitu naweza taka kujua ni venye pastor ama priest anaweza ongoza mazishi mpaka kwa shimo sasa Hata bado priest ama pastor anaongoza mpaka kuchomwa?
Kwa burial ya hapo grave. Yeah.
I think kwa Biblia mahali najua ni the whole idea ya kuzika ni ndo turudi kwa mchanga.
Ilikuwa hivyo.
Inafaa kuwa hivyo.
Ilikuwa dust to dust. Umenipata?
Ikuwa iko hivyo.
Iko hivyo kwa Biblia ni dust to dust, si ndio? Sand to sand.
So hapa kwa
So swali ni mtu akichomwa ni nini? Mtu akichomeka,
Chomeka umeisha.
Hiyo si ni dust bado? So dust, mavumbi kwa mavumbi. Kwa Kiswahili I think ndio inaelezea vizuri.
Wakati wa ufufuko ni nani hawataamka?
So
Kuna wenye wanatajangwa hawataamka.
so According to yote hapo kwa Ndio nataka kujibu hapo.
Kuna watu hawataamka.
I think according to me,
Sijui kama ni watu walikufa kwa bahari.
Ama wale nini. Do you think ni mwili inaamuka ama ni soul? I think hapo ndo tunafai kuongelea. Juu according to Christianity inakuanga hii tu ni mapambo ya dunia, but soul ndio inamata sana. Juu hata ukisikia in Islam, the soul returns to God, si ndio? So na hapa kwa Christianity, death marks the soul passage to eternal life.
So kifo ni passage ya soul from ulimwengu to
So kumaanisha ni soul According to hiyo, umenipata? So I think zinatilia maanani kitu inaitwa soul, hazitilii maanani mwili.
Hizo ndio vitu mbili so far tumepata.
Hadi hapo.
Islam na ziko in common.
Na Christianity Ziko in common.
Zote ni na bado hapo kwa
Zote ni soul. Kwa Kiswahili kwanza nini? Soul ni
Ni wewe soul ni
Mkalimani. Usisahau.
Oh, nilikuwa dhani unasema soul ni
Hapa mkalimani unasahau. Soul ni nini?
Soul ni roho.
Roho. Mnapata? So zote Islam, both Islam and Christianity, it is a soul.
Na bado ukiangalia vitu pia ziko na in common ni kwa Uislamu wanasema afterlife yako iko determined na
God creator, Allah.
Determined na maisha yako.
Oh, anasema it will be your faith and your deeds.
Afterlife by one's faith na your deeds.
Yani the judge.
Matendo yako ya huku ndo itadetermine kama mahali utaenda. Na Christianity bado inasema souls passage to eternal life, heaven ama
A hell or ya Catholic.
Kumaanisha
Bado hiyo soul tu vile
bado matendo yako ndo either ni hell ama so hizo ni vitu Uislamu Zinaambatana.
Ndio tumepata sasa zinaambatana. Ah, hapo tuko sawa So kwa Christianity kama vile kama tumeona hapa ni kwamba msalaba Huwa unajua watu wengi wajuangi hata msalaba inatumikanga juu ya nini?
kabisa. Msalaba ina represent resurrection.
In resurrection and eternal life. Kumaanisha you are Christian, so you will resurrect.
Hiyo ndo symbol inatumika kwa
Si ndio? So swali ilikuwa ni, is it the body? Hapo ndio ulikuwa umeuliza. Mimi according to me, I do believe is nini? Is the soul. The more important is soul.
Kitu najua ni lazima mtu akizikwa hiyo part ya mwili itarudi kwa mchanga, lazima isomwe. So wakati
Mchanga, mchanga kwa mchanga, kumaanisha mwili ni mchanga. Juu hata according to the Bible, God created na mchanga.
na mchanga, Afu akatupatia hewa.
Yes. So hii hewa ndio hiyo roho. Si ndio? So kumaanisha mchanga itarudi tu kwa mchanga. So hadi ya hapo kuna tatizo lolote ambao maybe unataka kujua kuhusu Christianity na and Islam? Tumecover those two. We are remaining eight more. Any problem with that?
Ah, ah.
Mkalimani wangu, tuko sawa?
Kabisa. Tunaenda tukiingia deep mtasikia religion
Yeah, ndio hiyo.
Zina
Zinaambatana kivipi? Yeah. So number three, we have the Hinduism. Unajua
Na by the way, kuna tribe na kuna religion.
Kuna religion. Hii tunaongelea ni Ni religion.
Kuna religion na kuna tribe. Hizi ni Religion. Hizi ni dini.
Ni dini.
Hii ni imani ya watu.
Imani ya watu ya tribe, Lakini ni ile tu
Kuna tribe na kuna religion. Saa zingine unapatanga watu confused kama unadhani warrior ni religion. Warrior hao ni tribe.
Hiyo ni tribe, but they practice, wako under Islam.
Kuna warrior wa Kristo.
Eh, ni kweli.
Wako. So
Hata kuna Wahindi wa Kristo.
So hiyo ni dini.
Hiyo ni dini.
Ni kama Warasta.
Yeah, so tunaongea Urasta ni dini wako nayo kweli?
Urasta ni dini.
Tunafaa kucover ya Warasta.
Ni Rastafarians ni dini.
Ni dini? Ah, tutacover hiyo pia. So tuko na Hindus. Remember kwamba Wahindi wa their tribe in Kenya.
Hinduism.
Hinduism. Kwanza hii ni ya Wahindi.
Wahindi ni a very big community.
Na Kenya walipewa, they were 40 what?
Waliongezwa kwa
Waliongeza like 44 4. 44. Na waliongezwa time ya election. Time ya election nakwambia ndo ma tribe zinaongezana haraka.
Si hata Somali.
So Somali wana practice sasa hiyo Islam.
Kuna wenye wako Somalia. Somalia ni country yenye kuna Wasomali wa Kenya sasa.
Oh. So Hinduism. Hawa, Unajua wase wengi wanajuanga tu ukitaja Wahindi wao wanajuanga ni kuchoma, sivyo?
Hindu.
So belief yao inakuanga death is part of cycle of reincarnation. The soul moves to a new life from based on karma.
Kifo ni sehemu ya mzunguko wa kuzaliwa upya. Roho, Atman.
Atman, eh.
Atman huhama kutoka mwili mmoja kwenda mwingine kulingana na matendo, karma.
Kulingana na mwingine. So wacha nisome hadi ritual na symbol, alafu tarudi hapo kwa reincarnation. So ritual zao ni gani? The body is bathed. Kuosha lazima. Unaona, nataka uangalie hizi mili zote zinaoshwa kutoka Christianity, Islam na Hinduism, sivyo? Tuko kwa Hinduism sasa. Inaoshwa and dressed and placed in a funeral pyre for the cremation. I think pyre ni ka kuni, juu ya kuni maybe, usually near the river. The elder son lights the
Hiyo kitu.
Hiyo pyre. PYRE.
Paya ama-
Paya, piri, kulingana na mahali ulisomea. Ashes are often immersed in the Ganges or another
Sacred river.
Sacred rivers. Hii ni, I think ni river mingi ama?
Nadhani kuna river specific za kufanya hizo.
Okay. So hiyo ndio yao. Symbol ni the sacred symbol OM, OM, representing the eternal soul. Hebu nisomee na Kiswahili hii kitu tafadhali.
Hii ni Wahindi wana maneno.
Wahindi hii Om ni
Ndakuanzia tena pale kwa imani.
Tuanze kwa Hindu.
Acha nikuanzie kwa imani.
Kwani uko na mbio wewe?
Ah, mimi hata nataka Hapana, nataka kuisoma zaidi.
Uko na haraka? Eh?
Nakwambia niko hapa. Mkalimani.
Kama uko na dini mpya tuna hapa.
Hapa hapa. Hebu
Imani. Kifo ni sehemu ya mzunguko wa kuzaliwa upya, reincarnation. Roho, Atman.
Atman ni roho.
Atman.
Ni roho.
Uhama kutoka mwili mmoja kwenda mwingine kulingana na matendo, karma. Yaani roho, yani hii ni kwao kifo kama Islam, kifo ni soul ikirudi kwa Mwenyezi. Wakristo ni passage ya kuenda kwa eternal life.
Eternal life.
Wahindi ni process ya kutoa
hii mwili kwa hii ingine.
kwa ingine.
So I want to ask. So kulingana na wao ni kwamba kama jamaa alikuwa mwizi, hiyo soul mwizi itatoka hapa iende kuingia kwa mwingine. Itaingia kwa mtoto ama itaingia kwa mtu?
Hapo ndio Wahindi wanafaa tuambie. Desturi kama zote tunaendelea tukipata vitu zenye ni common kwa zote, of which hii kwa desturi mwili huoshwa, kuvikwa nguo safi na kuwekwa kwenye mbao kwa ajili ya kuchoma moto, cremation.
By the Hiyo Pyre.
Hiyo pyre hiyo kitu.
Cremation kwa Kiswahili ni nini? Cremation kwa Kiswahili?
Wamesema tu kuwekwa kwenye mbao kwa ajili ya kuchomwa.
Oh, cremation ni kuchomwa tu hivyo. Okay.
Moto, cremation, karibu na mto. Mara nyingi mtoto wa kwanza wa kiume ndiye anayewasha moto wa mazishi. Majivu hupelekwa kwenye mto au mito mingine matakatifu. Mitakatifu. OM. Alama ya OM.
Hiyo ni symbol sasa.
Symbol sasa, alama OM. Sauti takatifu inayowakilisha roho ya milele. Ama jamaa wanachoma msee na kile kiboi kibigi kwa hiyo familia
Ndio kitakuja kulight kwanza hii
ndo kinakujanga kina light.
Na fegi yake tu hapo.
So kitu sijui ni kama hawana kijana kwa hawana mvulana kwa hiyo familia, sijui wana nani huwasha.
So Hiyo ni swali ya kwanza.
But Niko sure kuna hizo kama venye unapatanga, oh, wewe unanemiwa brother, sijui anko yako, kama hayuko tunaenda kwa the next person. So lazima kuna hiyo lineage ya, niko sure kuna hiyo, kama huyu hayuko ni huyu, kama huyu hayuko tunatumia
Tunatumia huyu. So na ikipata hiyo kwa hiyo familia unapata hata mademu ni wengi Ama ni wote.
ama ni wote.
Utaduaje?
Na lazima uchomwe, huwezi zikwa.
So itakuwa demu eldest daughter ndio atafanya hiyo kazi.
Sidhani.
Ah, tu hiyo.
I think lazima tutakuwa na part ya hizi maswali tunajiuliza. Ama mtu anaweza tusaidia hapa chini atusaidie.
Wish yangu hata inakuanga I like we visit these places. Bana. Kama ni twende tu hapa India.
Naweza taka kuenda, si hata hapa tu wako. Tuanze nao hapa,
Like twende tu, tuanze tu hapa tu nitafute by the tujue vile inafanywa nini nini. Hii ome ni nini? So goja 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 goja. Huku wanazikwa, huku wanachomwa, pole. Hakuna river Nairobi.
Ah,
So goja juu kulingana nini inachomwa near the river.
Near a river.
Near river. So huku muhindi akichomwa Nairobi County, river gani iko? Usiniambie Nairobi River.
Ah. Hapo tu kwa mashonde. Venye tulisemanga tu huwezi chagua. River ni river.
Okay, so now good example.
Lakini hapa kuna venye unasema sacred river, yani si zote.
Si zote, si ndio?
Kuna nadhani kuna lakini wakiwa kwa environment yao.
That's what they practice. So I'm asking, kama hawayuko kwa environment yao, watatumiaje procedure ndo bado wafuate the same tamaduni? Because inafai kuwa near the
Lakini something funny, utagundua kuna vitu zinakuanga hii Kenya na ujui.
So kuna sacred river.
Unaweza pata hao wako na river yao tu ya kuzikana.
Okay, now let me ask you.
Maybe hata ni man made ama
Let me ask you. Kariokor ndio mwili huwa zinachomwa na Lang'ata. So river gani iko Kariokor?
Na hiyo jivu tupwa kwa Lakini nadhani hubeba kwanza.
Kwa river. So watabeba waende watafute river ile watatupa.
Hiyo ni tricky.
Lang'ata kuna kuanga na river.
Lakini nadhani hapa wanasema the body on a film usually near a river. Usually.
Usually.
Kwa hivyo ni kitu
Ni kumaanisha ni unasikia Si optional, ni usually.
Si optional.
Usually near a river. It's not an optional thing. So si huwezi chagua. So tuko hapa Nairobi, I'm asking my question. Juu ile river najua ni hii imepita hapa Kimondo. Nairobi River. So hiyo ndio inatumia, hii inakuanga black. Ama
Wewe ni Muhindi na ujui hizi vitu aje?
Eh? Bahari.
Na ujui aje? Wewe ni Muhindi.
Bahari ya Shiti Shiti ndio anakuanga Muhindi.
Wewe ni Muhindi Wewe ni Muhindi wa wapi wewe?
Shiti ndio Muhindi.
Wewe ni Muhindi wa wapi?
Bahari.
Udangu Patel.
Patel? Patel. Na hisi
Hiyo part ya river ni part tunafaa kufanya.
Tunafaa kufanya research sana. So kumaanisha kwao hii reincarnation
Juu most of hizi rules ni kama hii ina favor maocha huko. Na Wahindi hata huko. Like,
Wanapenda kwanza kama huku
na Wahindi wanazika after how long?
Haijatuambia.
Hii nini, hii process,
But I think yao ikai sana because ingekuwa of it. Like ile the shortest, I think, Islam.
I think Okay, I think Christianity.
Oh, hebu tugugulie hapo Muhindi wanazika after how long? The duration ya Muhindi before azikwe ati?
Na wakikosa river hufanya nini?
Na wakikosa river wanafanya nini?
Okay, I think kwa Islam ndio peke yake wame mention time.
4 hours.
Kwa hivyo time kwao ni important kwa hii so reason kwa Christianity na Hinduism haijatajwa kumaanisha haina duration.
Kwa bado yao. Hinduism na vile tunaendelea, time Kumaanisha time si
Mnaweza mourn wiki ama wiki 2, so hawajaona haja ya kumention time.
So Kumaanisha kwa Wahindi itabidi tumona until tupate kuni inaweza choma hii mwili yako.
Haina time. Juu kaa kunanyesha na upate kuni si kuni.
Kuni si kuni, maybe kuna pia type ya kuni itachoma. Umenipata? So tutagoja kama ni season ya
Wanasema hivi, in India, the duration before burial or cremation depends mainly on religion and local custom. Hindus, cremation is usually practiced, bracket, not burial, except for babies, saints or special ndo wanazikwa.
Okay. So Wahindi
Hiyo ni Hindus, wako tofauti according to religion and custom. Tuko na Indians wenye ni Hindus, wenye ni Muslim na wenye ni Christian. So wamekudividia. Sasa hapa is about Hindus. Sema cremation is the usual practice, in bracket, not burial, except babies, saint or special cases. It is usually happens within 24 hours after death or as soon as possible after close relatives arrive. The ashes are often immersed in a river, especially the Ganges.
Oh, hiyo ni hapo kwa river.
So continue hiyo sio ni majibu kwa river.
Hiyo
Kwa wale wenye ni Muslim, Indians who are Muslims. Burial takes place as soon as possible, as usual within 24 hours.
Kawaida Waislamu.
24 hours, na hiyo Islamu.
The same na Hindu religion. The body is washed, shod, prayed over, and then buried often on the same day. Hindus who are Christians. Christians in India.
Sijui sauti producer, sauti yake nasikika fiti. Eh? So what we're going to do, hebu shika hii utuelezee hapo. Tusomee hiyo kitu vizuri hapo.
Haya. In India, the duration before burial or cremation depends mainly on religion and local customs. Here is the summary of many groups. Hapo sasa wametuvunjia. In Hindus, Indians who are Hindus, cremation.
Soma hao wa Hindus peke yake. Juu Christian watatumia tu the same na ya Christians na Muslim Soma tu ya Hindus.
The same ya Christian. Waislamu watatumia.
Oh, sawa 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 sawa.
In Hindus, cremation is the usual practice, not in bracket, except for baby, saint, or special cases. It usually happens within 24 hours after death or as soon as possible after close relatives arrives. The ashes are often immersed in a river, especially Ganges, within a few days.
Oh.
So hafai kupita 24 hours.
Wafai kupita 24 hours.
Na Muslim.
Ni the same na Muslim.
Same na Muslim.
Oh,
ama wakigoja familia tu ya karibu kuni.
ikitokea, Ni kuni. Haraka haraka hapo na elder son.
Na kiboi kama kiko huko Nairobi, kigojo kama kiwashe.
kigojo, Kama
Alafu wako wengi. Hindus religion wako na Hindus, wako na Muslim, wako na Christian, wako na Sikhs, wako na others.
Ni venye tu tumesema, sio warrior wote ni Lakini hii religion, Hinduism ni religion.
Ni Waislamu. Yeah.
Na hiyo Hinduism ndio tulikuwa tunacover juu.
Tunacover hiyo moja.
Yeah.
Oh, so watoto tu ndio pia wanaweza ruhusu sasa wasichome.
Watoto wanaweza zikwa na saints.
Na wale
Saint ama special rare cases ni zile labda.
So speaking of that, wamesema ni reincarnation kwa wa Hindus, ni in religion ya Hindus. So maybe mtoto mdogo akikufa, hiyo mwili hiyo soul itaenda kwa nani?
Kwa mtoto mwingine.
Kwa mtoto mwingine. So ana dhambi.
So how according to, so reason ya kuchoma labda ni juu na dhambi ya majuu, hawachomi mtoto na hawachomi saints. So ukiconnect dots za mtoto, saint, ni watu wana
Hawana dhambi ama special cases. Umesema hivyo. So special cases ni maybe wanaweza angalia.
Special cases labda ni mtu alikuwa shasema yasichomwe.
Oh.
Labda hizo ndio special cases. Venye kuna special cases za Christianity wakichomwa. Nilikuwa amesema asizikwe aka.
Oh, hapo we are good. So hadi hapo tumesema Hindus.
Very nice, Very nice.
Umelearn kitu?
Kwa wini wa Hindi.
Lakini nataka kujua ni wapi Nairobi River inakuanga.
Hiyo inakusumbua.
Inanisumbua sana. Kuna, unajua kaa ni Murang'a sawa. Huko mashinani Wahindi wa huko na
Huko hata mnaweza mwaga maji.
kama ni Kisumu, Kisumu wataenda tu kwa lake.
Hata mchimbe maji ianze ku
Na iwe river. So the fourth nataka tukuangalia ni Buddhism.
Buddhism, akina Tony Jaa.
I tell you, cha!
Unakumbuka Tony Jaa na magoti?
Huyo jango si mkali. Huyo jango alikuwa mkali.
Hiyo pia iko kwa India.
Buddhism. Buddhism, by the way, ni a very, very, ni very, ni kubwa sana. Buddhism ni religion kubwa sana.
Oh, hiyo ni akina Tony. Kwanza Tony Jaa ndo alifanya hata ikajulikana sana.
Buddhism ni
Buddhism ni wale Buddha, wale wanaabudungu.
Buddha, kuna mabudha. Ni kichwa fulani hapo.
Usige, Mungu wao ni kichwa.
Ni kichwa fulani hapo inakaa. Sijui, naiona kwa akili.
Hata mimi naiona wanaendanga hivyo wakiwa wamejifunga kitambaa.
Basi.
Si ndio hiyo? Wana Hapana, hiyo ni gani?
Buddhism.
Buddhism ni msee alikuwa, yeye alikuwa ni prince wa India. So hiyo time ni story.
Ngoja, ngoja, tupe
But kuna Buddhas.
No, no, hebu tuambie wewe.
Buddhism, according to
Kuna Buddhism hapa.
Buddhism according to vile nilisoma kwa history. Utanipea time bwana ama mnacheka?
Hebu
Is either you learn a new thing. Buddhism according to history, vile nilisoma, there was this prince from India. Hakuwa anataka kuwa king ama emperor, so akaamua yeye kazi atafanya ni charity. So by that time kulikuwa na outbreak ya chicken pox, maugonjwa huko China. So moja alikuwa India, actually India ndio alikuwa anajua maneno za miti shamba. So akaenda huko kwa nini, kutafuta miti akiwaponesha nini, na alijua maneno ya self defense pia. So akaanza kuwafunza, lakini ile kujituma kwake, ile like kujitolea, so alikuwa like, umejua kuna vitu alikuwa anafanya za usaidizi, so alikuwa kama holy. So hapo ndo wakaanza kumuita Buddha. So like vile tuseme tu kama Jesus in Christianity. So wakaanza kumwabudu. So alikuwa na teachings zake pia.
Okay.
Wakaanza kumwabudu.
So ikuangi sanamu?
Okay, alikuwa mtu ana exist, akadedi. So juu aliwacha hiyo sanaa, aliwacha, alifanya hizo matendo, wakaumba sanamu, wakatengeneza sanamu. So hapo ndo religion ilitokea.
Nasikia our Buddhism ametuambia. Ndio any problem.
Hakuna kitu kama Buddhism, Buddhist.
Our Buddhist.
Buddhism ni practice yenyewe.
Ni practice yenyewe sasa.
Ni Buddhism.
That religion.
Hao ndio wamejichora msalaba.
I'm not a Buddhist, but nakwambia historian.
Ah, pole. We producer wacha niwe kushia. Umeelewa?
Wako najua Buddhism ni religion kubwa by the way.
So huyo
But hiyo nini iko hiyo kichwa nakwambia hiyo.
Si kichwa ndio walibaki nayo.
Hiyo ya Buddha sasa
ya Buddha. So huyo alikuwa hadi ako na self defense. So ndio aliwafunzanga hadi techniques za ai vitu zetu zetu.
Wanadanganya Tony Jaa.
Huyo Tony Jaa si mchezo. Angalia by the way wote huko. Unaona, okay. Good example, when Tony Jaa alitokea nilikuwa nafikiri ni uongo.
Ni majamaa wameivisha kickboxing.
Martial art.
Ni watu wanajua Kuna watu wamekauka kama kasia.
Wanatambua. Juu hata Kuna nini tournament yao inaendeleanga. Na wanafighting kama wamefunga hiyo na wanafighting hiyo, hata wamefunga nini hapo. Sijui kama umeona UFC yao. So belief zao ni kwamba, should I continue?
Endelea.
Mkalimani, tuelewana, tuelewani. Haya, sawa.
Ubudha.
Ubudha. Haya. Belief ni kwamba death is a part of Samsara, circle of rebirth. The goal is enlightenment, Nirvana, freedom from rebirth. Nitasoma kwa mara ya pili. Death is part of Samsara, circle of rebirth. The goal is enlightenment, Nirvana, freedom from rebirth. Hebu tusome na Kiswahili hapo.
Imani ya Ubudha. Kifo ni hatua tu katika mzunguko wa maisha, samsara. Lengo ni kupata nirvana, yaani ukombozi wa roho kutoka kuzaliwa upya. Ni kaa kukombolewa.
Kukombolewa, yani kuzaliwa upya. Hii soul Afterlife.
Ni afterlife tu. Actually hizi religion zote zina believe na afterlife. Desturi.
Sijasoma desturi. Rituals now. Monks may chant prayer or stars.
Monks.
Monks. Ama nimesema?
Ma monks, uko sawa, uko sawa.
Nimesema monks may chant prayers or stars to guide the hiyo imenikataa. The body may be cremated or buried in Tibetan Buddhism. Sky burial, exposed to scavengers, scavenge birds. Symbolism and impact. Kizungu, hebu nisome na Kiswahili. Hii imenikataa.
Walai.
Imenikataa brother.
Watawa ama waumini husoma sutra na kufanya sala za kusaidia roho kupata mwanga.
Aya, so the belief of Buddhism ni kwamba death is part of Samsara, circle of rebirth. The goal is to enlightenment, nirvana, freedom from birth. Utatusomea na Kiswahili ama?
Kifo ni hatua tu katika mzunguko wa maisha, samsara. Lengo ni kupata nirvana, yani ukombozi wa roho kutoka kuzaliwa upya. Tusome desturi yani.
Wacha nikusome basi rituals. Monks may chant prayers or structure to guide the consciousness, hiyo wanaita pado. The body may be cremated or buried. In Tibetan Buddhism, in Tibet, the sky burial. Hiyo kwa kosho wanasema exploit to scavenger birds, symbol in ingine nakataa. Ikikataa brother, ilikataa.
Nini hii inakataa?
The symbol of impermanence. Impermanence.
Impermanence.
Hiyo. Mnasoma vina nguvu hapo.
Impermanence.
Tusome na Kiswahili.
Impermanence.
Impermanence.
Hapa utasoma wewe. Hapa. Hapa.
Na ningejua hata ningeweza
Kuna majina zingine ulikuwa nazo hapa tukisoma katiba. Ngumu ngumu ulikuwa umening'aria sana.
Ai, hapa hii impermanence.
Impermanence.
Na kuna Tibetan Buddhism.
Kama hizi Unachukua moja na unajua inatumiwa wapi.
And then unakuwa
Una argue tu na mtu kwa ploti, sijui ati maji unamwambia impermanence.
unamwambia
Eh? Eh?
Unajua umejitusi.
Unajua impermanence, eh?
Navara wewe.
Unatafuta nirvana. Eh? You are impermanent.
Unajua siku moja nimeijaribu kuguguliza Lumumba pia kuna
Hizo vitu, kuna vitu unatumianga. Kuna time naongea na mtu na mama fulani ananiambia mambo ya router sijui imefanya nini. Namwambia hii ni juu haiko encrypted.
Ai.
Najua encrypted ni nini?
Madam ako
Mimi najua encrypted ni nini?
Wapi?
Eh?
Ah, unachocha tu.
Eh.
Hapo Hiyo ni lugha Hiyo ndio lugha ya conman.
Lakini iko encrypted. Ndio maana haifanyi. Unaita conman. Lakini encrypted ndio maana haifanyi.
Ukitaka kujua tu mtu ala kukon hizo lugha, unaona terminology zikianza kububujika, ndio hapo wewe kwisha. Hiyo wewe ni conman unadile.
Lakini kuna zingine kama hii yenye nishaisahau. Nilikuwa hiyo siwezi itumia mahali.
Huwezi tumia mahali.
Kama tumeitaja dakika 3 hazijaisha, sikumbuki ni mpa.
Soma kwa Kiswahili.
Eh?
Soma kwa Kiswahili.
Wacha nisomee hapa. Yaani watawa au waumini kusoma sutra na kufanya sala za kusaidia roho kupata mwanga. Mwili unaweza kuzikwa, so kuzikwa ni option. Mwili unaweza kuzikwa, ndio, au kuchomwa moto. Unaweza kuzikwa au kuchomwa moto. Hiyo ndio ya kwanza.
Hiyo ni cremation.
Ubudha wa Tibet, sasa hii ni kama ni sub, ni kama ni
Wanasema kwa Kiswahili ni Tibet. Hii ni Tibetan.
Ubudha wa Tibet, sky burial ndio hiyo. Mwili kuachwa milimani uliwe na ndege ni ishara ya kutokuwa na umilikaji wa mwili. Hiyo ndio
Impermanence. Oh, impermanence ni umilikaji.
Umilikaji.
Oh, so ukiona mtu anako like anazuia vitu na stop being impermanent. Ah, mimi wameniharibu.
Wacha kuwa impermanent Na information.
I tell you. Na information.
Sasa unaona kama tungeamua tukuwa impermanent na hii information, hawa watu wangejulia.
Hawangekuwa anajua kumbe hii kitu impermanence ni uchoyo tu. Ni ile like una si ndio kuclaim.
Wangejulia wapi?
Because I think ina reduce claiming of the body, ile like body si so wacha hiyo.
So,
Kumbe impermanence
So hawa wanaenda mwili huko juu wanaachilia.
Wanaachilia kwa mountain.
Nini zijisaidie?
Ndege zikule tu hiyo mwili.
Ndege zijisaidie. Jiani hakuna haja tupoteze Hiyo ni impermanence, kuachilia Kuachilia mtu azikwe, lakini bado si unanyima mchwa.
Tupe chakula. Uchoyo yani. Lakini let me ask you. No, haujimi mchwa. Mchwa bado itapata. Let me ask you. So in Africa before the technology ya mortuary ziingie, tulikuwa tuna practice hii impermanence. Because ulikuwa unasikia mtu akikufa.
Hatukuwa tuna Impermanence ni jina katikati ya Impermanence situmii.
Ndio hiyo sasa, ndio nasema. Hapana.
Impermanence tulikuwa na
Is a practice according to me.
Impermanence umeanza kuioverdo.
Hii jamaa lazima i make sure Ingie.
Unataka ingie. Hii nataka niandike.
Ndio kesho tukipatana mtu namwambia stop being impermanence. Do you know what is impermanence? This is a habit where you unamiliki, you own.
Umilikiji
Hiyo.
Kiswahili pia si rahisi.
Utatoa ulimi. Nimeona Alex
So, tulikuwa tunaachilia huko kwa msitu.
So unajua kitambo ulikuwa unasikia family ya mtu akidedi wanapeleka kwa forest wanaachilia, si ni hiyo design?
But sasa hujapata, sisi tumekuwa hizo, sasa wewe hujapata hizo tu.
Ndio nasema kulingana na history vile ilikuwa, ndio sasa mambo ya preservation ikaanza kuingia.
Enzi
So yeah, so they practice the impermanence.
Enzi zetu sasa.
Enzi zetu sasa, yeah. So enzi zetu ndio mli practice hii impermanence.
Enzi zetu Ah, tulikuwa tunaachilia huko kwa msitu.
Unaachilia, I tell you.
Kitambo.
Ndio mwache umilikaji wa mwili.
Man 1930 huko.
Oh, 90
Ma 1930 huko. Sasa kulikuwa na mamotician huko kwa msitu. Kazi yao sasa
Mahayena.
Huko ma postmortem zilikuwa nafanywa na ma wild dogs.
I tell you, bro.
Unafunguliwa. Eh?
Tuendelee.
Sipendi kukumbushwa hizo enzi.
Upendi nini?
By the way, nikikumbushwa hizo enzi, muko emotional sana. Tuendelee, nitajipata
We, Buddhist.
Tuendelee, nitajipata nime Eh.
Umelia. Ai, pole.
Kumbuka kina Vasco da Gama.
Ah.
Hebu tuendelee.
The symbol.
Alama ni
Alama ni the drum. Drama wheel. The path.
Drama wheel inaitwa gurudumu la Dharma.
Dharma. Ama drama wheel.
Na si drama tu hivyo. Si drama.
Ni nini? Soma.
Usabe na wewe kusumbua, si drama, ni dharma.
Ozalia daramadu.
Wewe sasa utaenda huko ambie watu ni gurudumu la darama.
Gurudumu la darama.
La darama.
The darama wheel.
Hii ni dharma. Dharma.
Wewe umeingia Islamu. Shikilia hiyo umetafuta.
Dharma. Ishara ya njia ya kuelekea ukombozi.
Ndio hiyo.
Hizi vitu zote ziko na target moja. Like death. Sijaona mahali wameandika. Na hizi tunaongelea religion.
Religions, yeah.
Religion ndio ina draw people closer to God. Hakuna mahali wanaeka kifo kama kitu scary. Venye sisi tunakuwa tumeiweka.
Vile Africans tunakuanga tumeibeba, especially Kenyans.
Sasa tutumie Kenyans juu hajatoka Kenya.
Hatujatoka Kenya. Tunasoma kwanza Islam na hii Buddhism kwa nini? So tutaanza kwenda. But kote by the way wajaiweka ni kama fear.
Ni kama Si kitu ya ni kitu ni from ni passage ya from life to to another.
another, It is one way to, one way to.
Eternal life. Hawa kitu wajaongelea ni ati huko unaenda kulingana na matendo yako.
Hawa hawajasema Hiyo matendo wewe viishi tu vile unaishi wewe.
Hawa matendo ijalishi.
Wewe drama.
Uwe mzuri, uwe mzuri, uwe mbaya, gurumu la dhahma lazima.
Buddhist ni Gurumu la dhahma
Wewe utaekelewa tu huko.
Utaekelewa huko, yeah. So that's the thing ambayo kuhusu Buddha.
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 Ubudha.
Ubudha.
Wanaitwa Ubudha. Ubudha.
Mabuddhist.
Ubudha.
Na tuko na mmoja hapa. Tell you. Chunga vile unacheka
Tuko nne, tuko ya nne.
Tuko namba 4. So Tumekava nne.
Tumekava nne.
So number 5 is called Judaism.
Judaism.
Our historian, our Judaism.
Judaism
ni Juda.
Sisi sasa Wayahudi.
Wayahudi. Wewe tena ni Mwayahudi mwenzangu. Wewe ni vitu mingi bro. Wewe Myahudi.
Unajua ukiishi sana.
Una change tu.
Una experiment.
Now like do you believe kwa hizi zote tumesoma kaa tano hivi? Mtu anaweza enda anaingia tu ile anatoka una backslide unawacha.
Kama umeboeka unaweza.
So unaingia Christianity
ni venye mtu okay, kama wewe ni mtu unapenda ku experiment unaweza.
Oh, so tuko na jamaa wetu
kuna watu hukua si necessarily ati anaenda anakuwa Muislamu, but ako na interest ya kujua Waislamu ishi aje, Wakristo ishi aje.
Kuna mwingine hapa
but hana preference.
Idea moja. Idea actually. Leo nilikuwa napitia ka script nyingine hivi, maandishi nyingine kiasi. So kuna mzee ako USA, alikuwa anasema like alizaliwa Islamic na amekaa Islamic maisha yake yote. But alikuwa anajiuliza like amekuwa akishangaa juu unapata Waislamu wengi hawajui maana ya Qur'an. Wanataka kujua, hawaelewi. Like pale unaenda ku recite.
Na tafadhali itabidi producer utafute mic.
So nilikuwa nasema hivi. Okay. Kwa sema hivi kuna nilipitia maandishi mengine hivi ka video tu hivi kiasi. So msasa sema tangu azaliwa amekuwa Muislamu. Hadi sasa ako 20. Lakini vile alikuwa na grow alianza kujiuliza maswali. Juu unapata in Quran Waislamu wengi hawaelewi kitu iko ndani ya Quran. Unaambiwa wafanye hii, fanye, you don't have a choice to make. Kama ni kurecite una recite lakini uelewi. So akakaa chini akaanza kufikiria, so anaanza kucompare. Kuna vitu alipata which I will not mention. Iko kwa nini yake ndiye anaweza vile alijamulia. Akapata like yeah, ilimbidi atoke kwa Islam convert to Christianity. Like anasema like in Islamic set ni religion mbaya but a lot of people hawaelewi. Ni kama unaona ule msako blindfolded.
Wewe unaenda tu, shimo iko hapo.
Iko hivyo most na iko hivyo most na
Okay, unaona about Islamic, unajua huyu ashaikuanga Islamic, so ako na hiyo experience.
Lakini aliingia kwa jadili.
But niko na experience, I know. No matter how I get in.
Unajua pia mapenzi.
So unaona hiyo story anaisema ni yeye ndiye alienda ku anaibadilisha topic juu ashai niambia hiyo story.
Oh, hizi ni zile za asking for a friend.
Yeah.
Na ni wewe huo friend. Na ni wewe huo friend.
Okay.
So this guy, okay, this guy ashaikuwa huko. So susikie, this guy ashaikuwa huko. So like ni kama ako na hiyo experience kiasi. But alikuja akakuja tu akarudi.
Akaanza kustudy akaona kuna mahali.
Yeah.
Iko
Apart from hiyo, this story that I'm telling, hii ni ya leo, something that ina support issue yangu. Issue yangu ni maybe kama kuna siku ingine can be naweza niuliza swali, that's when we can talk more about it.
Yeah, sawa.
Hiyo iko bia kabisa. Ambapo I do hii kitu imeenda kwa tumbo.
Na hii kitu kusumbua.
Ni tumbo.
Unajua hiyo magnet, utaona tumbo, kitumbo mafuta uvutana na magnet. Mafuta na magnet. Sasa ndio maana unapata hii mafuta iko kwa tumbo inavuta hii mic sasa.
Tumbo yangu.
So jaribu sana.
Nipunguze.
Sisemi upunguze, ndio kuavoid hii mic unaona inatusumbua sana.
Inatusumbua. I will check on that. According baada uingie kwa kitambi yangu na mafuta yangu. Ambapo yes, I do agree. Kuna watu wengi ambao wako kwa religion ambayo they don't know.
Si,
Just because you find your parents.
I believe ningezaliwa kama kwetu watu ni madevil worshipper, ningekuwa devil worshipper.
Sasa ndio hiyo sasa. Yeah.
Juu tuko iko designed hivyo. Ndo maana mimi husema, mimi according to mimi, haufai kueka mtoto wako so deep into it. Unaona? Mfunze maadili, jinsi ya kuishi na watu. Church iko hivi, church haitakufunza kitu mbaya. Church iko hivi na hivi, lakini usimpitishie rituals zenye wewe ulipitishiwa. Unaona? Maybe kama hiyo church inakataga mtu masikio, usimkate. Mpatie time atafika age yake yenye anaweza jua kama anaweza amua, anaweza taka kupursue hii kitu, nikatwe masikio. Unaona?
Yeah. I do agree with you.
Si ndio?
Yeah.
At least unapatia mtu option ya
Yeah. Because wengine tu just because you found your parents to be a Christian, to be a Buddhist, to be a Judah. So hebu tusomea Judah, the Judaism.
Unapata uko na impermanence, una
Hiyo jina vitu vya najua ukitoka kwa kitu moja kwa hii show leo ni hiyo impermanence.
Hiyo.
Hiyo.
Judaism.
Tell us.
Acha nikusomee Judaism hapa na Kizungu. Usione ni kama ati mimi ni
Ai. Unajua Kizungu? Wacha nijaribu kwa Nipime hii.
Nikupime hii. Nipime hii Judaism.
Nipime hii Judaism.
Haya. Believe the soul lives on after death. The focus is on respect for the body and comfort for the living. Tushaitaja kitu kama hii. Comfort wenye wamebaki Na heshima Wanaenda.
Baki na peace. kwa wanaoenda. Also tunaongeleanga about Judaism. Okay.
Unaniambianga sana hizo ndo vitu mna focus huko
Yeah, kwa mochari. I think
respect for the dead
and the family.
Na family. Sasa hii part ya the living.
Yeah. Hapo ni kweli. Yeah.
Rituals. The body is washed. Tahara.
Tahara hiyo ni kuoshwa.
Dressed in plain linen. Plain linen.
Kuoshwa.
Linen ni material.
Plain.
Plain linen. Linen, kuna linen. So sijui kama wako specific kama ni linen ya white, kuna black linen. Linen ni material fulani. Unajua ukienda coast utajua katrauza ka linen na kanini kao.
Si dera.
Ah, uko na
Nimeuliza tu swali.
Na wewe unapenda dera.
Linen. Linen.
Linen.
Tuko kwa linen.
Lakini upendi dera.
Linen.
Sawa. Dressed in plain linen and buried as soon as possible. As soon as possible, usually within 24 hours.
Ah, kwa Waislamu.
No embalming. Hii ndio mara ya kwanza tumeenda Embalming.
Tumesikia sasa science. Embalming.
No embalming or cremation. Hii wamekuwa specific, no embalming or cremation.
Family members observe a mourning period called Shiva for 7 days. So nataka uelewe hapa.
So
Aya, ngoja tumalize. Symbol, the Star of David, symbolizing divine Connection.
connection.
Kuna kitu nataka urudi hapo nyuma kidogo.
Hebu turudi kwa Kiswahili.
Kwa Wayahudi.
Nataka turudi kwa Wayahudi vile wanafanya.
Roho inaendelea kuishi baada ya kifo. Heshima kwa mwili na faraja kwa waliobaki ni muhimu.
Ni muhimu. Hapo tunaongeleanga sana respect to the dead, yeah.
Si ndio? Mwili huoshwa tahara, huvikwa nguo za kitani nyeupe. Hapo wamekuwa specific ni white.
Ni white.
Hapo ndio ilikuwa na huzikwa au dera unaipenda?
Ndio nilikuwa nauliza kama dera ama ni Ni gown.
Dera unaipenda. Na huzikwa haraka ndani ya saa 24 Hakuna embalming.
ama siku 7.
Hawa nao hawajui embalming na Kiswahili.
Wajua.
Wameiandika hivyo kama sisi.
Ah, embalming ni hivyo lakini.
Hakuna embalming wala kuchomwa moto. Familia hukaa nyumbani kwa maombolezo yanayoitwa Shiva kwa siku 7. Hapo nitakurudisha kidogo tu. Alama nyota ya Daudi, Star of David, ishara ya uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. So hawa majamaa wanazika halafu ndo wanaomboleza.
Oh, hiyo ndio nilikuwa nataka
Najua hapo ulikuwa unataka sana. Hata mimi hapo ndo nimefikiria.
So wao kwanza wazike.
As fast as possible Uende.
Tuzike. And then sasa turudi
Si tuachwe na mbwembwe. Wewe ukiwa down chini.
So hiyo I think itaweza kuwa poa.
Wewe umeenda, tushakuzika, si ndio?
So chakula tutaikula sasa, wewe umeshamaliza. So kama ni chai tutamourn tukikunywa chai for 7 days.
Lakini unajua kuna watu wanapikanga hii chai ndo mkuje matanga ndo mchange. Sasa tukishakuzika hatuwahitaji tena.
Hakuna kuchanga. Sasa hiyo ndio shida.
Naambia sasa ile sherehe kuna makosa imefanyika. Huyu jamaa alikuwa amesema isiwe ifanywe.
Isiwe ifanywa na ni hivyo.
Poleni.
Poleni. So ngoja, Judaism ni pale Jesus alitoka. That's the knee of Jesus. Si ndio?
Wayahudi hao.
Wayahudi, si ndio? Si kwani Jesus alikuwa?
Alikuwa Jew.
Si ni Myahudi.
Jew.
Jew si Myahudi?
Wayahudi si ndio Jews?
Si ndio nasema?
Ah. Jews ni Jews, si Wayahudi. Tuangalie Wayahudi.
Wewe tuangalie Jews si Wayahudi.
Wayahudi na Ni hao.
Ni Wayahudi. Na ndio maana Jesus akikufa, si ndio? Akazikwa. Sherehe tunakuwa na Good Friday. Ama si Good Friday inakuanga sama makumbusho, tuko kwa hiyo duration ya kukufa na kufufuka siku 7.
ya yake Wayahudi ni Jews.
Yeah.
Si Jews, si
Hizo 12 tribe walikuwa ma Jews.
Okay, what is your idea about that?
Hebu rudi nyuma kwa page yako. Kwa hapo. Hii ni Judaism.
Judaism. Kwa Kiswahili ni?
Judaism si Jewish.
Judaism na Judaism ziko tofauti.
Eh.
Jewish.
Hebu angalia Jewish na Swahili.
Tena Swahili na Jewish.
Jews in Swahili. Judaism nadhani ni tofauti na.
Kuna religion nyingine ni
Angalia tu Jews.
So are we speaking about religion ama we are speaking about tribe?
Jews ni tribe. Yesu alikuwa Jewish.
But
Ndio nataka kujua kama ndo Wayahudi.
Walilelewa kwa Judaism. Judaism is a religion.
Iko kweli.
Eh?
Judaism hakuna.
Hakuna Judaism. Judaism is a tribe.
Yeah, Jesus was a Jew.
Jewish.
So hiyo Walikuwa na practice Judaism.
Practice Judaism.
Hebu search Jews in Swahili.
Na ndio maana Jesus hakufanyiwa embalming. Ama
Kuna
but pia ukisema hivyo, Joseph alifanyiwa embalming.
Alifanyiwa?
Joseph ule alikuwa
mzee.
So unasikia? Judaism kwa Kiswahili ni Myahudi ama Wayahudi kwa wengi. So ni Judaism.
Na ndio maana wanasema Star to David. Si ndio? So kwa Wana practice wote wana practice kitu inaitwa Judaism.
Iko sawa, iko sawa. Judaism.
So Judaism kuna tribe zina practice hiyo kitu. Vile ulikuwa unasema Somali, lakini kuna, I think that's even ndio iko. So ndio maana hapo naweza relate juu David ni nani? The Star of David.
The Star of David. Yes. Hapo ndo.
Si ni Jesus sasa. Lineage of Jesus. Yeah.
Ah, nice.
They don't practice embalming.
Hawatambui hiyo.
So I want you to check for me, embalming ilianzia wapi? If they don't practice embalming. But Old Testament, Embalming.
Unasema, eh? Embalming.
Embama.
Unajua most of vitu zenye hazikuwa zina exist kitambo ni si hati zilikuwa zimekataliwa, ni knowledge tu watu hawakuwa nayo.
But now I want to, nataka kujua kitu moja. In the Old Testament walifanya embalming.
Nani alifanyiwa?
David, baba ya David.
Wanatembea spelling.
Embalming.
E M B A L M.
Embalming. Embalming. Embalming.
Embalming. Embalming.
Tafadhali naomba ukaze meno ulegeze ulimi.
Na ukipata chance ya kung'ara za ng'ara, ati ukaze.
Sasa embalming.
Ukipata mtu ashaweka mkono hivi, wewe unaweza ua wewe.
Wewe umesema hapa hii?
Eh?
Impa?
Eh?
Yako ilikuwa gani?
Embalming.
Ah, ah.
Mimi.
Hiyo jina nimeitaja hapa sana kuikosea.
Kuhifadhi maiti kwa dawa.
Ilianzia wapi? Hiyo ndio swali langu. Ndio maana nimekwambia kaza meno, legeza ulimi.
Embalming sidhani ni kitu iko more than 100 years.
Now, ndio mimi nasema according to me they preserved in Old Testament.
Embalming lazima upreserve na dawa.
Si ndio hiyo? Wali preserve ya Baba ya Joseph.
So bila dawa si embalming. So bila dawa si embalming.
Bila dawa si embalming. Umenipata?
Hata Jesus.
Jesus hakupreserviwa.
Embalming kupakwa.
Kuna tofauti ya embalming na kupakwa. Umesema kupakwa nikakumbuka.
Okay, I think
There's a guy tulienda kwa street nikamuuliza, "What is cremation?" Akasema cream. Kupaka tu mwili cream.
Ona. Misri ya kale takriban 26 KK centuries. Wamisri wa kale ndio waliokuwa wa kwanza kufanya embalming kwa kiwango kikubwa. Walitumia mchakato unaoitwa mummifications, ambapo walihifadhi miili ya wafu, hasa wafalme na watu mashuhuri, kwa kutumia chumvi maalum, natron, na mafuta ili
Oh, walikuwa na preserve kings na watu muhimu.
Wagiriki Na Warumi wa kale pia walijaribu mbinu kama hizo, lakini kwa kiwango kidogo. Karne ya 19, 18th century, modern embalming kiasi ilianza Ulaya na Marekani, hasa kwa wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani.
Hapo ndo alikuwa nakuja. Hapo ndo alikuwa nakuja sasa. Embalming ili Kuna hii
Excuse. Utanibipa buda. Unataka kusoma vile nafikiri Kiswahili kwa undani haswa haswa.
We, Buddhist, relax. Sawa.
Kiswahili ni soft.
Sana.
Hiyo Kiswahili ni?
Soft.
Soft kwa Kiswahili nini?
Nakwambia, ndio maana nilikuwa naenda hapo, kuna modern. Unaona? Hii yao ya kitambo walikuwa na preserve, but na hizo machumvi na ya watu muhimu. Ma kings, nini saa ningekuwa huko, mtu kama saa hiyo time ningekuwa watu muhimu.
Wewe ungerusha tu kwa forest.
Hapana, mimi ningekelewa kwa mawe nikuliwe na vocha.
Ungekelewa tu kuliwe na vocha.
Hapana, mimi ningefanyia watu muhimu.
Watu muhimu. So kumaanisha wao bado ndio walifanya hiyo embalming. But sasa, But sasa hiyo ilikuwa Umesikia hiyo ni before sijui what sijui sisi huko.
but si modern. modern old. Embalming imeanza na
So when Jesus came with the New Testament, ndio hiyo like embalming sasa ifanywe. Ndio maana hata Jesus hakufanywa embalming juu he was a Judaism. They practiced Judaism.
He was a Jew.
He was a Jews. So they practiced Judaism. Donge.
So hako watu hii wazungu ndo wamekuja na hizo ma
Wazungu ndo Misri.
preserve.
Misri ndo the
Alafu sasa Amerika.
Amerika sasa ni modern.
So Amerika kazi yao ni kuibanga ibanga tu ideas na kupeleka kwao.
Ni kuzifanya zinakuwa real.
Sema Amerika.
Oh.
Sema wazungu.
Wazungu.
Amerika kuwa na watu wote.
Wanazifanya zinakuwa real.
Oh, hapo hiyo ni Judaism. So producer ataweka hiyo picha ya Judaism na kila nini vile tunaendelea. So tunaenda kwa namba 6. Nirudi kwa Kiswahili ama niendelee Kizungu?
Rudi kwa Kizungu.
Ah, namba 6 kama kawaida. Kuna kitu inaitwa Sikhism.
Usikhi.
Hey.
Usikhi.
Au ni akina nani kwanza? Usikhism. Kuna mtu hapa anajua jui.
Wakisii hawa. Ama si ni Usikhism. Si ni kama Jews wana practice Judaism.
Yeah, so
Na hawa Ukikism wana Wakisii. Eh?
Watakushika tu, watakupata tu.
Eh. Hawatakata hapo.
Hawa.
Hapo
Producer, kwanza hiyo uweke
kama title. Wewe unataka kunipeana. Eh?
Alafu
Usikhi.
Alafu upeleke kazi wewe job kumbe mkisema.
Eh, pigwe embalming yangu safi sana.
Nisikie oh, Jojo ametandikwa embalming hapo. Eh, yaani nasema Sikhism ni we our nini, hebu tuwaulize which nini is this?
Usikhi.
Sikhism. Sikhism.
Fafanuanga kabla atafute. Na za kuanzia na Kiswahili ndio rahisi.
Aya. Umepata? Sikhism.
S I
Khism.
S M sawa. Nini? Ama
Ehe, ni which nini Wako wapi kwanza hawa watu?
Wako wengi wako wapi?
Nikupe microphone?
Sasa tunaanza na nini?
Ngoja usikie ni Wakeroka ndo utajua sikuwa na
Mimi haina shida. Wewe sasa ile utapatikana ni solo. Utauliza kwa wapi ya co-host?
Na unafaa unisaidie vitu kama.
Haya, haya. Haya.
Unaona uchangi?
Sikhism is a religion that originated in the Punjab region.
Punjab hao ni Wahindi bado.
Yeah, of India in the 15th century. It was founded by Guru Nanak Dev Ji and is based on his teaching and those of nine guru who followed him. Chapo tushapata penye ilitoka.
Iko sawa.
So ni Wahindi hawa. Wahindi wa Kisiama.
Hawa.
Hivyo ndio umesema Wahindi wa Kisii mimi. So beliefs zao za Wahindi wa Kisii Michael. Merges with God after death. If one has lived faithfully and remembered God.
Roho huungana na Mungu baada ya kifo. Ukiwa mtu aliishi kwa ukweli na kumkumbuka Mungu daima.
Yes.
So kama uliishi ukiwa mtu mzuri,
Ah, wewe tu na wewe God.
Unaungana wewe na Mungu.
Ndi So rituals.
Desturi hizo.
Aha. The body is bathed
Na wote wanaosha
and dressed in clean clothes, then cremated. The Kirtan Sohila night prayer and songs from the Guru Gathering Sahib are recited. Ashes may be scattered in running water. Umenipata hadi hapo? Utasoma kwa Kiswahili. Maybe yangu sijalegeza.
Mwili huoshwa Na kuvalishwa nguo safi, kisha kuchomwa moto. Sala maalum na nyimbo kutoka Guru Granth Sahib kusomwa. Majibu hupelekwa kwenye maji yanayotiririka, running water.
Running water. Yeah. Symbol, the kanda. Si Wakanda, the kanda. Hebu isema na Kibezi. The kanda.
Nikwambia ni yani kanda.
The kanda representing divine power and unity.
Ishara ya nguvu ya Mungu na umoja wa kiroho.
Aha. Hiyo kuna kitu unafaa kueleza kweli.
Sidhani hii actually ni kama Ni venye wamesema wana originate kwa ni kama tu ni Wahindi.
Ni Wahindi tu juu unasikia hapa kuna kitu cremated, body ina crematiwa and then the remaining part zinarushwa kwa running water, si ndio?
Actually, kila kitu ni
But kwa symbol ni tofauti na the nini, si ndio? So hawa najua wengi hawa ni wale wanakwanga huko, unajua kuna pande pia ya Scotland huko.
Kuna Wahindi ni wengi. Kuna wale majamaa kama ushaijipata.
Lakini unajua wewe pia ni Muhindi. Wewe babu yako Muhindi mwenzangu.
Ah ah. Ah, mia mia Mkenya mia.
Wacha kuruka. Ah, haina shida, pia Wahindi ni wa Kenya.
Ah, ah.
Usiruke.
Unaogopa deportation.
Nakwambia unaona unaona hao Wahindi.
Utadipotiwa.
Kuna Wahindi bana unapatanga unawaangalianga kwa YouTube saa 9 wakitengeneza swimming pool mzima. Unawajuanga?
Hadi nyumba.
Wale majamaa na matrap za snake.
Nao jamaa.
Mitego za nyoka.
Kitu inashangazana ni hiyo land yao inakuanga unaweza jenga hadi gorofa na mchanga tu. Haiwezi bomoka.
Na kuna wanaume hufaidika na hizo views.
Vibaya sana. Na inakuanga na views baadhi actually. So ni hao sasa hao Wahindi.
Wakisii hao.
Hao Wakisii. Wewe endelea tu kusema Wakisii. Nakwambia ya. Ukipatikana siku hiyo.
Sasa hapa next naona kuna religion yenyu sasa nyinyi.
Ah. Hebu iseme kwa Kiswahili.
Soma kwanza.
Toasim.
Ah, hii ni Taoism.
Eh, si ndio hiyo?
Taoism.
Eh.
Unajua ina utao.
Utao.
Utao, Taoism.
Ah, kwa Kiswahili ni utao.
Utao.
Ai.
Ni Taoism. Sasa ni wenye nyinyi sasa.
Ni producer ama mimi. Kush mwenyewe. Nasema belief zao ni kwamba death is a transformation rather than an end. Harmony with the Tao continues.
Unasikia? Unasikia? Kifo si mwisho, bali ni mabadiliko. Roho inaendelea kuwa sehemu ya usawa wa asili Tao.
Asili Tao. Yaani hii ni Gen Z sasa. Hii ni Gen Z.
Hapa ndio sasa ule jamaa wa gatuzi la Nairobi hapa sasa huko.
Anaingilia hapa sasa.
Huko Tao.
Tao. Tao anapatikana wapi? Tao anapatikana wapi?
Taoism. Hawa watu ni nadhani tu ni hao mama. Lakini ina sound jina ka Asia Asia. Ina sound ka Asia.
Oh. Ah. Rituals, ceremonies include chanting, incense, offering to ancestors, and rituals to guide the soul to peace. Umenipata? Burials are more common than cremation and geomancy. Feng Shui determines grave placement.
Sherehe za mazishi hujumuisha kuvukiza ubani, kutoa sadaka kwa roho na maombi ya kuongoza marehemu kupata amani. So wanapiga sherehe wakisaidia jamaa ametuacha kupata peace.
Kupata peace.
Eternal peace, that is.
Hiyo ni Tao tu kabisa.
Huko saa ni Tao.
Hii ni Gen Z.
Mazishi ya ardhini hupendekezwa zaidi kuliko kuchoma moto. Feng Shui hutumika kuamua mahali pazuri pa kaburi.
Feng Shui.
Feng Shui.
Ama ngoja rudi nyuma. Cremation and
Huko kuna
geomancy. Geomancy ni gani?
Mazishi ya ardhini
Ardhini.
hupendekezwa zaidi kuliko kuchomwa moto. Mazishi ya ardhini ni kuzikwa kawaida. Normal burial ndio mazishi ya ardhini. Ya ardhini, yani Ardhini.
Ardhini. Ah, unajua nasikia umesema ardhini niko hey, huyu Okay.
Mazishi ya ardhi. Mazishi ya ardhi.
Sambo ama symbol, the yin yang, showing balance between life and death.
Ya alama yao ni yin na yang. Unajua Unajua yin yang Yin yang ni sign ya balance.
Yin yang. Ama yangi.
Yeah.
Oh.
Sign ya balance. Ushaiona kwa nini za Asians mingi kitu ya circle iko na side moja ni white, ingine black, ni kazi inaenda ku Hiyo ndio sign of balance.
Oh yeah. Okay.
Yeah. Hiyo ndio yin yang.
Yeah. Inamaanisha sin.
Hiyo ndio yin na yang.
Yin, yang. Inamaanisha sin, uzuri na ubaya.
The dark side na the yeah.
Mpaka
So
Producer, hope umeelewa hiyo.
Lazima ubalance.
Zisinya.
Yin yang.
Yin yang.
Yin yang, lazima ukuwe na balance.
The balance between, na pia is balance between life and death sasa. Wow, I tell you. So hii ni wa China sasa. Hii ni wale watu ambaye sasa wamezaana kuzaana. Hao watu wanatucolonize indirectly. Ni hawa sasa.
Hao watu wana space huko wataki kabisa. Kuzaa, kuzaa.
Kuzaa, kuzaa. Lakini wamedevelop vibaya sana.
Yeah, ni watu wako ni juu ya kulea watu wakiwa wadogo wakijua vitu zenye wanafanya.
But I think kitu imefanya hata waendelee sana inakuanga hakuna tribalist.
Yeah, alafu unajua, unaona system ya education ya Wachinku na wao watu ni very different na sisi. Unaona kama sasa hii simu yako hii bud ni watoto wanatengeneza huko. Hii bud yako huko watoto wanatengeneza huko simu yako.
Na pia hata hizi nguo zako hizi.
Eh? Hizo bud. Hizi simu, hizi torch ziko na simu hizi.
Okay. Zinatengenezwa na watoto huku.
Si simu ziko na torch.
Na sasa watoto huku tunafanya nini? Ndio sisi tunasoma historia yao.
Eh?
Watoto huku tunasoma historia yao.
Watoto wa gani?
Sisi huku.
Watoto huku unaitwa nani? Mimi nataka mama.
Au mama.
Wewe unaitwa nani? Mimi nataka mama yangu.
Nataka poti.
Mimi nataka poti.
Hao ndio watoto wako huku.
Eh?
Na watoto rika yao wako huku anatengeneza simu.
Watoto wakiwa wadogo washatengeneza saa.
Na huku mtoto akiwa mdogo bado ndo ako like nataka kunyonya.
Wanachukua zile hizi vitu za vifuniko. Wanaziunganisha, wanaunda kamba. Sijui
Bado tuko mbali. Walikoloniziwa kweli ama?
Wachinku hao. Lakini sisi
Coloniziwa.
Na British.
British.
Na hawakuwaweza.
Waweza vibaya sana. China was weak by that time, hata Japan ilikuwa inataka kuwa colonize.
Unajua colony huwa haiishi.
Lakini wameendelea sana. But I think ni hiyo design ya kuwork. They know how to work.
Colony huwa haya. Do you think, unpopular opinion, do you think tulifukuza mzungu ama alifeel ni time yake kutoka akatoka?
Alifeel tu wacha niachie hawa jango.
Mi huona alifeel naweza endelea kucolonize hawa watu nikiwa mbali.
Si ndio hiyo sasa?
Nikiwa home.
Juu alishatu colonize mind. So akasha, unajua the moment alishatu conquer mind, alishajua hata nikiwa mbali bado tunaendelea.
Wacha niende, hawa
Wacha niende. Ama jamaa bado ni mimi ndo nitakuwa kusema. Juu
Utapata kikombe imeandikwa made in China, kikombe ya plastic.
Imagine.
Toothpick.
Made in China. So hapo ndio inakuonyesha ukweli bado tumekoloniziwa.
Tupeleke kwa Ushinto.
Sasa nambari 8 kama kawaida.
Shintoism.
8 supu. Kuna kitu inaitwa Shinto.
Shintoism.
Au ni Waasia bado.
Ushinto.
Belief zao ni kwamba death is impure but part of natural cycle. Spirit kami continue to exist. Spirit. Hii sasa haijakuja kwa soul. Hii ni spirit.
Wanajua spirit inaendelea ku So iko tu huku tu.
Kuendelea tu kuexist. Iko tu. Yeah. Rituals. The body is cleaned, dressed and placed in a coffin with the possession. Priest perform purification rites and offer food to the spirit. Memorial services, Chijukunichi, are held over 49 days. Umenipata? Chijukunichi. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Imani yao, Ushinto hawa, kifo ni najisi, lakini sehemu ya mzunguko wa asili. Roho wanaita kami huendelea kuwepo. Roho kwao haikufi. Mwili huoshwa, kuvikwa mavazi mazuri na kuwekwa ndani ya jeneza pamoja na vitu vya marehemu. Jeneza inaingia na vitu zako. Umeget hiyo part? Mwili huoshwa, kuvikwa mavazi na kuwekwa ndani ya jeneza pamoja na vitu za marehemu.
The priest perform purification rites Offer food to the spirit.
Wacha nikuambie, Wewe kama Mshinto, Hatukuziki na kamera.
Memorial services. Mimi Mshinto. Ai.
Wewe kama Mshinto, hizi light hatukuziki na.
Ai, usiseme hivyo bro.
Hiyo ushinto yako uende ukatafute vitu.
Ai, chakula lazima.
Hawa wanakuwekea vitu zako kwa
Kwa sanduku.
So tukuweke kamera hapo.
Niekeni vitu zangu Na lens zangu.
Na lens.
Nita zoom darkness, nita zoom death. Vizuri tafadhali. Kama Mshinto. Na ngoja hapo, service memorial for over 49 days.
After. Makuhani hufanya ibada za utakaso na kutoa chakula kwa roho. Kuna ibada maalum ya kumbukumbu kwa siku
49.
49 baada ya kifo. Nilikuwa nadhani ni 49 days after, kumbe ni 49 days of
death.
Yaani hawa wanaomboleza siku 49 after death.
After death. Wale wengine wale walikuwa na miezi 2.
49 hiyo ni mwezi na Miezi 2.
Mwezi na wiki. Sin 30 plus miezi, yes.
Na.
Kwani population yao ni wadogo aje?
Ishara ya kuvuka kutoka ulimwengu wa wanadamu kwenda ule wa roho. Hata kama nikiona kwa ule wa roho siku 49 ni mingi.
Wamekaa sana hiyo mwili hiyo spirit before Hawa wamezidi.
Hiyo roho kwani ni gani?
So hawa jango yani kubamba ni party tu. Shinto ni party.
Hayo ni sherehe.
Yani hiyo 49 days.
Hayo ni sherehe.
Eh?
Hiyo ni sherehe.
Hii hata spirit by the time itacross itakuwa imechoka.
Hata irudi.
Hiyo inaweza rudi
Ipate mko siku ya 38.
Bana.
Nimechoka.
Choka. Hapana, hii hawa Chinto. Chinto ni. Alafu kuna kitu hapo unasikia Shijukunichi.
Shijukunichi ndo nimejaribu kutafuta hapa na Haina Kiswahili.
Huoni? Memorial service in quote Shijukunichi. Ai, 49 boss. Hey, hata
Ndio hiyo wanaita hiyo shiju hiyo kitu.
Now, I want us to go to number 9.
Second last.
Hey. Kuna kitu inaitwa Bahai Faith.
Dini ya Bahai.
Ani akina nani?
Bahai. Na hao watoto na sound Asians na Asians hao wote.
But according to 10 kwanza zile tulipata, hizi ndio ziko like more viewed. More practice.
Hizi ndio Hizi ni based on hizi venye umeziona venye tumezialign ni based on numbers yani.
From Christianity, Islam.
So ukiona religion imemake kwa hii top 10 yetu, si watu wachache.
Ni ukweli ni wengi.
So, considering kuna mingi sana.
So Yeah.
So hizi akina Bahai hizi.
Hii Bahai ya wapi kwanza we researcher? The Baha Faith.
Bahai.
Bahai. Bahai.
Imani yao, roho inaendelea katika safari yake ya kiroho kuelekea kwa Mungu baada ya kifo. Desturi, mwili unaheshimiwa, hufunikwa sanda na huzikwa, hauchomwi moto ndani ya eneo lisilozidi saa 1 ya safari kutoka sehemu ya kifo.
Umenipata hiyo?
Sala maalum ya marehemu husomwa. Yaani hawa majamaa
Wacha tusome na kwa Kizungu kwa wale wanaenda Kizungu.
Kuna mahali hapa sisi tunaweza kosana nao.
So Tunaweza kosana nao. Haya, sasa tuanze. The soul, believe yao ni kwamba the soul continues to its journey towards God after death. Haya, the rituals zao wana practice. The body is treated with respect, wrapped in the chadar and buried, not cremated. Within 1 hour travel from the place of death.
Yeah. A special prayer.
A special prayer for the departed is recited. Both. Within 1 hour.
Underline hapo ndio hata mimi nataka sana. So tuiweke in.
Koja. Before hata tuendelee. Bahai Faith ni ya wapi wewe?
Tujue ni wapi huko.
Mabahai
Yani Bahai faith.
BAHI.
HAI faith.
Yani majamaa, ukikufa usizikwe safari inaweza zidi 1 hour. So kwenyu ni Western, ukufia Nairobi, mbali utapelekwa ni Lang'ata basi.
Okay.
Si ndivyo?
Ndivyo.
Inasema
Bahai pronounced as BAHAEE. Religion founded in 19th century in Persia, modern day Iran. Bahá'u'lláh, unity of God, main belief in unity of God, unity of religion, unity of humanity, elimination of prejudice, harmony of science and religion, world peace.
Umesikia?
Umesikia kuna science and religion.
Hebu hapo rudi hapo kwa elimination of
Science and religion.
Elimination of prejudice.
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 Oh.
Umenipata? So hawa say umekufia hapa Kware.
Huwezi zikwa safari inazidi 1 hour.
Hautaenda tao.
Safari yenye izidi 1 hour ni wapi?
Huwezi enda tatao.
Tao naenda.
Kukiwa na hiyo jam.
Huwezi enda tao 6.
Yeah, kukiwa na hiyo jam bro. Haiwezi enda. Unadedi Kware, unazikwa hapo kwa barabara. Yeah. Ukidedia hapa bro.
So hawa watu wako na mashamba zao.
Ndio hiyo sasa swali. Kumaanisha kuna shamba ya mtu hapo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Shamba. So hawa sasa huwezi buy shamba.
Nitabuy alafu mtu akufia 1 hour karibu na shamba yake.
Aziko 1 hour. So hapa hatunini shamba.
Hawa tusikizani na.
Hawa tusikizana. So no property here. But uko na tabia mbaya.
Mimi?
Juu kama hutaki ku practice hii Bahai faith, you are practicing
Ile jina kidogo ilikuwa inaitwa nini?
Impartment ama
Sasa tushaisahau.
Amen.
Hiyo.
Hiyo.
Hiyo ndio na practice.
Wewe una practice.
Lakini wacha ni Wacha ni practice hiyo.
Uko na uchoyo, wewe unataka kumiliki. Juu hiyo inazuia umilikaji. So wewe kumaanisha unataka kumiliki land. But hawa kwao hakuna mmiliki. So wewe ukidedi
Basi lazima wako na makaburi within every
fedha Yeah. So kumaanisha hawa hata ukidedi hawaiki mamsalaba manini.
Aha, kila, by the come to think of it, kila county Kenya iko na nini, makaburi like set aside.
Yeah. Iko.
Ni kila county ama ni kila zinapeanangwa na county? Hiyo huwa shamba ya serikali.
Hiyo kuna Huwa inalipwa bado.
Lakini bado inalipwa. Huwezi enda bure.
Huwezi enda tu bure.
Ni Ile chini kabisa ni
There's some fee iko. ya shamba ya kuzika.
Like tuseme hapa Lang'ata, ile chini kabisa.
Kuna 5, kuna 7, ina determine sasa.
So bado sio cheap.
7,000.
Sio cheap.
For ni. Na pia kuna ile ukiwa na gated burial yako, gated community yako.
Najua kuna watu hupewa na ukiwa hapo kwa gate hauongezewi mtu, sio?
Kuongeza mtu aje?
Si hizi zingine time ikisonga kunazikwa mwingine hapo.
Hizi zingine hata inakuanga ukishazika leo, kesho wameongezea ingine juu. Hatuna time, tafuta shamba yako brother. Wacha unakuja hapa kutusumbua hapa na
Wasema una
So wale wanaendanga Lang'ata tukusema naenda makumbusho. Probability hata waendangi hiyo makumbusho ya mtu wao.
Nitumie bet za kesho.
Eh?
Tumie bet za kesho.
Nikutumie bet Timu 10.
Timu 10.
And I will Itabidi.
Itabidi.
So umenipata hawa pale umededi wanawa. So kama ni Paipu. Boss, hata sidhani kama unaweza fika Lang'ata.
Unaenda Kite?
Kitengela wapi bro? 1 hour ni mbali huko, hata huko ni mbali. Ile jam inakuanga Paipu.
Wanakuwa unatembea.
Paipu tu jam. Juu kwanza watu watakuja kushangaa amekufia. Hiyo kwanza 30 minutes imeisha. Before mumwrap. So kumaanisha hii country kila mtu ni mortician. In this religion sana. Everybody is a mortician.
Kitu sielewi ni 1 hour from mahali ulikufia sio 1 hour from kifo yako. Umeelewa? Naweza kufia Paipu saa hii, nizikwe next week, lakini isikue safari ya zaidi ya 1 hour.
Ngoja.
Within 1 hour travel from the place of death.
Within 1 hour travel. So ukue tu ni travel ya
So kumaanisha in this belief, kumaanisha kama ni wa hii county, hii country, ni kuna burial site mingi sana, graveyard mingi sana.
Exactly hivyo ndo nafikiria.
Juu kama ni Pipe kuna burial site, kama ni Nyayo, watu sisi kama watu wa Kitisuru iko hivyo. Unaelewa?
Nyinyi kama watu wa?
Kitisuru. Iko. Iko. Unaelewa? Hiyo
Hapo kwa Kitisuru ndo sijaelewa.
Haina shida. Unajua huwezi elewa hizi vitu. Unajua huwezi kuwa wa Kimondo na uelewe vitu.
Mimi nimegrow Runda na unajua.
Ah, pole. So, Oh, Flamingo Court.
Flamingo Court.
So watu wa Flamingo Court.
Lane 3.
Lane 3.
Ndakuzungusha Runda siku
Hivyo vile umesema tu nikaa kwara.
Ndakuzungusha Runda.
Umeiforce, bro.
Wewe si wa Wewe ni wa Jenga Phase 3.
Be calm. Be calm. Eh?
Wewe ni wa Jenga Phase 3. Eh?
The sum. Sawa.
Nini inafanya tusikuwe na phases huku mitaa?
Wapi?
Like Tasia phase 2.
Phase 2, phase 3. I think inakuanga gated community ama?
Eh?
Ni gated community ama?
Pipe ni gated.
Ah.
Lakini sasa gate moja iko pale Cereal Board.
Pipe ni ghetto.
Cereal Board.
Eh, hiyo ni ghetto.
Ingine iko Transami.
Pipe ni ghetto.
Pipe ni estate.
Estate gani? Ah, don't confuse Nyayo Estate and Pipeline, brother.
I'm talking about Nyayo.
Pipeline is an estate.
Is an estate au?
Eh.
What is an estate?
Do you know an estate?
Eh, ndio nauliza. Nyinyi ndio umesema is an estate.
Lakini Pipeline huitwa Pipeline Estate.
Pipeline Estate unajua inaitangwa juu ya nini?
Unaona?
Inaitangwa juu ya no, hizi Tulia.
It's not a ghetto.
Pipeline Hiyo ni ghetto, bro.
Mukuru kwa Njenga ni ghetto. Hiyo ni slum.
Hiyo ni slum. Hata huku ni slum. The only jina mnatumia ni ya Pipeline Estate. Unaona hii Pipeline Estate hapa? Kitambo before wajenge hapa nini, kulikuwa na kiwanja, tulikuwa tuna ride nini nini pale hiyo. So there was hiyo gate.
Zile gari za chwani.
Ndio hizo sasa. So hii estate hii ya Pipeline ilikuwa very, my friend, ilikuwa very protected. So hiyo ndio jina iligrowia hapo. Pipeline Estate. Ndio ilikuwa hiyo. So it doesn't mean Pipeline Estate ni hadi huku pale mnaishi. So nyinyi watu wa nini?
Mahali mnaishi.
Kwanza unajua kwanza kuna Pipe Estate na kuna Kenya Builders.
Okay, where estate?
So hapa katikati hii ni slum.
Estate.
Unapata?
Bro, ajitetee tu bado naishi.
Nataka unifunze. Estate inamaanisha nini kwa?
Estate ni estate, unaelewa? Ni estate.
Ni nini?
Ni estate.
Imefungwa.
Imefungwa, bro.
Hapana, hiyo si estate.
Sawa. Tuendelee.
Wewe.
This ni nini? Ni estate ni?
Estate si ati pale imefungwa. What is estate?
What is estate?
Estate vile mimi na understand. Ni according to vile buildings vile zimejengwa na arrangement of the buildings.
Ndio hiyo iko gated. Is this something that is gated?
Unajua Pipeline hakuna apartment.
Si ndio nakwambia Ni ploti.
Ni plot.
Zinaitwa apartment.
Ah, ah.
Plot ni nini kwa Kiswahili?
Hizi hata ni manyumba tu.
Hizi hata ni manyumba, bro.
Hizi ni apartment.
Apartment gani?
Si ni building imejengwa.
So okay,
Na wasee
Hii ni upgrade.
So you wanna call this a plot?
Hii ni
Hii hata ni Fort Jesus hii.
Plot ni shamba.
Hii ni Fort Jesus.
This apartment imetengenezwa kwa plot.
Bana. Unasema
So the thing is
Pipeline nyumba ziko na bypass. Unaenda unapigia mtu unamwambia tupatane bypass, unampata Ruai.
hiyo ni estate.
Unaona, kuna estate ziko na bypass. Yaani nyumba imejengwa kama hapa. Na hiyo ni ushafika Imara Gardens.
Lakini sasa hii sio hizo.
Ushafika Imara Gardens.
Lakini sio hizo.
Hapa.
So muulize huyu jamaa wa inaitwaje? Huyu jamaa wa inaitwaje? Umesema kutoka wapi?
Unajua Runda huko nini? Hata nashangaa kitu mnaongelea.
Sasa ushatoka Kitisuru.
Ndio nakwambia Runda, Kitisuru, Muthaiga, hizo ndio area nimelelewa.
Oh, lakini Kitisuru ni kwa shosho yako.
Yeah, sasa ndio hiyo.
So ushago ni Runda.
Ndio hiyo sasa. Unajua nashangaa vile mnaongea. Unajua niko like ati mnaargue. Na mi according to malezi yangu, najua hii ni slum. Yes, so tulikuwa hapo kwa Bahai Faith. So hapo the symbol yake ni kwa nine pointed star symbolize unity and
Ishara umoja na maisha ya milele.
So nataka tukimalizia, kuna moja hapa tafadhali. Na
Ya mwisho ina wrap up sasa.
The 10 one, the 10th one.
Sisi wote.
Sisi wote.
Sisi wote sasa ni dini na jadi za Afrika.
Africa religion.
Mali yote ilianza hii.
Sasa hii ni before everything.
Before sasa wewe ujipate Kware. Before nijipate Kitisuru.
Kware, but Kware ni
before akue, unanipata?
Budha.
Budha. Unanipata?
Kware nimeisikia sana.
Umesikia sana?
Kware naisikia. Naisikia.
Meaning, the difference between ghetto and a estate. Look, estate, a house area planned and built, often by the government or a private
Thank you.
Hapo Pipeline ungeachia hapo tu.
Tulia tu.
Huko hakuna plan. Ungeachia tu hapo kwa plan.
Na nini, kuna vitu hufai kupita. Government or a private developer.
Sawa.
Lazima ikuwe, hii kuna
Sawa.
Okay.
Sawa.
According to estate,
wamesema Haya, twende ghetto.
Twende ghetto.
Wachana ghetto. Ghetto tunajua ni
A poor marginalized urban area where particular ethnic or social group is concentrated.
Ndio hii sasa.
Ndio.
Concentrated.
Ndio.
Watu nga. Hiyo kwanza ina explain Pipeline.
Peke yake. Wamesema hapa marginalized urban area where particular ethnic and social group. Hizo hiyo imekutoa. Hapa tuko ethnic tofauti.
Sasa wewe ni wewe.
Tuko nini moja.
Nataka ujue kitu moja.
No, let me tell you one thing.
Kiasi tu, kiasi tu. Ukisikia tu venye wamesema estate ni planned, ni venye unapata, ushaona venye estate inakaa? Hiyo ilikuwa shamba moja, iko na plan moja ya kila place itakaa hivi.
Hivi.
Huku ni unafukuzwa juu uko na ya mabati, unaambiwa mtu anajenga hapa kesho.
Another thing amesema hapo kwa ati
Ethnicity.
Unaona huku, ukitaka kujua ni hiyo kitu amesema ni ukweli na iko ni community moja, time ya election tunaenda kuingia. Huku obvious Pipeline Embakasi South inakuanga ya Kalonzo.
Hiyo sijui sana, yes. Kuja podcast.
MCA ni nani? Unaruka sahi kazi kwenyu. MCA ni wa Wiper.
By the way, MP kwetu hata campaign huwezi sikia.
Si ndio nakwambia kwetu hata waingiangi.
Huwezi sikia. Campaign hizi
Nakwambia waingiangi. Huko ni mahali hadi soja anakuuliza ID iko wapi? Na unaenda wapi? Na simu.
Sisi tuna scan.
Na tuna, ndio hiyo sasa. Si huku mahali bypass unapata
sasa jamaa. Sisi wenye tunaishi huko, tunaenda tunaweka fingerprint, lakini sasa unaona wewe wakuja, sasa umekuja. Wewe unapigwa mpaka x-ray. Wewe huwezi pita.
Unajua ni tofauti na huku juu. Unaona hata producer huku. My friend, huku ndo wanasumbuanga mahawker. Unajua ati, "Oh, leta simu, oh, Uber," ati anakuja kubuy simu. Anachukua simu, anaingia bypass, anatokea bypass ingine. Jamani, delivery anabaki hapa akingojea. Ni huku sasa. Chunga sana. Unanipata?
Desturi.
So tulikuwa kwa the last one ambaye ameturudisha kwa estate, hakuwa anakubali kwamba tuko ghetto. Yes. So amepata leo. So kuna the number 10. Tulitoka kwa bai, hii bai imeleta vitu mingi hii. Oh, hapo kwa estate juu kila mtu. So traditional Africa religion.
Dini.
Nataka utusomee kwa Kizungu hiyo.
Dini za jadi za Kiafrika. Wafu wanakuwa mizimu.
Unashindwa, una sauti, unaweza kunywa maji?
Watu. Wafu namaanisha, wanakuwa mizimu au wahenga. Mi mhenga, mi ni mhenga. Wanaondolewa kulinda na kuongoza walio hai. So,
soma na Kizungu, brother. Hatujaelewa kitu umesoma.
so Unasikia? Mi naelewa wafu wanakuwa mizimu au wahenga wanaoendelea kulinda na kuongoza walio hai. Sasa ukishaondokea, unakuwa mhenga, unaanza kulinda wenye wamebaki.
Wewe ni ancestor.
Yaani unakuwa mwochi wetu sasa.
Oh, so hapo ndo nasikianga ancestors.
Mababu zetu wanatuangalia.
Oh, ndio maana Afrika inakuanga ukikunywa kitu unamwagia ancestors.
Ndio unasikia wahenga wali.
Wahenga walisema.
Wahenga ni
Okay. Tumekupata.
Wahenga hawasemi, wahenga wananena.
Oh, sawa. Sawa, wahenguzi.
Wahenga. Wahenga bado ni waongo.
Ni waongo?
Wahenga waongo.
Hiyo tuko Afrika. Huwezi Mimi?
jua wewe huwezi kuwa mhenga.
Jua nini?
Wewe unasema.
Wewe unaweza kuwa mhenga?
Mimi?
So ukiondokea utakuwa mhenga?
Mimi? Ai, mimi.
Tusemange Elias alisema.
Ai, si ndio hiyo? Ai, hivyo hivyo. Mimi kwanza nitaangalia, nilikuwa naona Mr Beast alijirecord akiwa 10 years ago akianza YouTube. Sasa hata mimi nitakuwa hapo.
Mr. Beast.
Ya Churchill. Wana uniform.
So unaona sasa? So Kizungu inasemaje? Unajua maybe Kiswahili yako inatatanisha.
Si mimi ni Kiswahili.
Imekataa, imekataa. Google Map yangu ilikataa.
Wacha nisomee Kiswahili kwanza. Wafu wanakuwa mizimu wahenga na wanaendelea kulinda na kuongoza walio hai. Hujumuisha kuosha mwili, hii sasa ni desturi. Kuosha mwili, matambiko, ngoma, nyimbo, tambiko za damu au sadaka za wanyama na mazishi karibu na nyumbani. Familia hutoa sadaka au chakula kwa roho za mababu mara kwa mara ili kudumisha uhusiano. Hapa ndio sasa unaongelea sasa kuangusha chakula na drinks ili kudumisha uhusiano. Sasa kawe hauna uhusiano na wahenga, mara ya mwisho uliwapea kitu ilikuwa lini?
Hapa sijashiba, niwape nini?
Sasa Uhusiano wako na wahenga iko mbaya.
Huwezi wapea kitu hujashiba, brother. Aturushe tu nyama tu hivi bro, na ni quarter nyama ya 50 bob, bado kuna mahali ya kurusha mtu.
Wahenga itabidi wakae njaa.
Itabidi tu wakae njaa.
Juu nyama quarter hatuwapei.
Ai, sasa nyama ya 50 bob bado nataka tuwape wahenga hata nyinyi understand.
Unajua nyama. Unaweza kuwa umekula ng'ombe mbili tangu uzaliwe. Lakini ushanyorosha shamba kama tatu za sukuma. Hapana, bado haujakula ng'ombe mbili. Juu kama kaquarter na mko watu watano. Unapata kaquarter mko watu watano. Sijui mzae ashaekewa mfupa na ashaekewa nyama zote.
Usinikumbushe kwanza kitu ilikuwa
Mumeachiwa tuwili.
Ati mzae alikuwa anakula kwanza kuku mapaja yote. Lakini sasa hii mimi ndo nataka
Hizo ndi desturi za Kiafrika zenye ziliwekwa kunyanyasa watu. Hizo zilikuwa zinawekwa kunyanyasa. Wazai walikuwa na hizo tabia.
Watu nyanyase tu.
Wanaamka asubuhi wanatengeneza rule ndio wanyanyasa watu.
Watu nyanyase. But pia ni mzuri because hao ndo walikuwa wanatafuta. Hao ndo walikuwa wanatafuta.
Na wanatafutia nani?
Si wao.
Hatukujileta.
Wako ne pia wako wanataka. Unajua ni ile design wako wanataka. Hao ni walikuwa na have vitu zao wakawapata. By mistake.
Sasa traditional African religion.
Yes.
Indigenous.
I tell you.
Ukiwahi ambiwa na mtu wewe ni mtu indigenous, inamaanisha wewe ni mtu Utoki mahali, umekwama kwa roots.
Ai, wewe ni traditionalist. Wewe akili zako zimebobea hapo.
Wewe ni mtu indigenous.
I tell you. Inasema aje hapo?
The dead become ancestors, continuing to influence the living. Rituals include cleansing, drumming, dancing, animal sacrifice, and offerings to ensure safe passage to the ancestral realm. Burial often happen near the home, and remembrance rituals maintain connection. Hizo ma rituals zina maintain hiyo connection nimekuambia sasa hauna. Symbol, the calabash or circle symbolizing life's continuity. Ni very strange the fact that tunasoma, tunahitaji kulearn about our roots. Ati hizi tunasoma mambo ya Kiafrika yenye hatujui. Yaani hizi ni vitu za Kiafrika zenye hatujui. So sisi tulishatoka kwa hizo traditions za Kiafrika tukafuata religion
Zingine, yeah, tuliachana tradition.
Yeah.
So above all,
Which ukienda hao Wahindi wana practice hizo vitu zao zenye walipata.
So kitu kingine nimelearn kusoma kuhusu hii podcast ya leo about the death and funeral rituals and religion, mingi ziko circle that soul huwa haikufi.
Yeah, hizo sasa ni soul huwa haikufi.
Yeah.
Na kifo ni Yeah, from hapa to
passage. Hakuna fear ambayo iko hapa kwa hizi religion mingi.
Kifo ni kama a celebration ya life.
Yeah. And kila religion iko hapa ni kwamba there's a way they acknowledge God in their own Yeah.
way.
So God kumaanisha kuna God, but sasa
most of them, kuna wengi wana believe Mungu yupo.
But the way ya kumpitia ndio tofauti, but at the end bado tume acknowledge kwamba ako. So sijaona kitu ambayo inaonyesha kwamba death Si passage of life.
Ama death ni ya shetani.
Ama ni ya shetani.
Hata shetani hajatajwa.
Hata shetani sijaona akitajwa hapa mahali.
Huyu jamaa uko
Na sijaona kwamba death ni punishment kwa so far hizi tano, hizi 10 tumesoma leo. So hii tabia ya Kenya kusema kifo ni ushetani, nilikuwa nataka kujua pia hiyo topic hapo.
Na watu wajifunze kitu moja bana. Na hii ni tabia Wakenya wengi wako na watu kufa normal deaths bana.
Ndio.
Si ati tukipatana na wewe hapa niamue kununulia mandazi, hiyo mandazi ende ikunyonge huko nilikuwa nataka kukuua.
Ati wewe ndio umenitoa sacrifice. Maybe tu siku yako ilikuwa imefika.
Si maybe.
Ilikuwa imefika.
Na hata kama singekupatia hiyo ndazi, ungekufa tu, ungenyongwa na mate yako.
Udidi.
So si ati kila mtu akikufa kuna
Ati jamaa ndo alimuua.
Ati oh, yake ilikuwa imefika.
Siku yake tu ilikuwa imedai. Ile siku God amekuandikia ikifika wewe.
Siku yako ilikuwa imefika. Sasa hii mambo ya kukimbizana na watu, unajua tutafika tuna get to levels zenye ni ngumu hata mtu kusaidia mtu bana. Naogopa nikusaidie kesho ukufe.
Juu ukidedi. Mimi naambiwa sacrifice.
Usikuje unilie uniambie unataka pikipiki, nikununulie pikipiki Uende ukunywe pombe ikuue.
bana. Upata accident alafu isemekane ati huyu jamaa anaibanga nyota.
Isemekane ni Nyota, Nyota gani?
Anaibanga nyota.
Uko kwa pikipiki je, una nyota? Hebu nyota gani?
Uko kwa pikipiki juu?
Nyota umeikosa kwanza.
Ndio unatafuta.
Hakuna mtu akona nyota kwa pikipiki saa 10 asubuhi.
Bro, umechukua personal.
Ah, nakwambia.
So by the way, hiyo si fiti iwe like
Hii mambo ya nyota ni vitu wacha
Ni nani alileta kwanza? Ni laziness tu na
wacha watu wazee. Wacha watu wazee watumie hizo vitu bana. Sijui oh, nyota yangu iliibiwa na nani.
Wewe iliibiwa kwanza, uliijua iko wapi?
Wewe ni mtu mdogo kwanza kuonaongea mambo
ya nyota. Unajua nyota hata inakaaje?
Watoto wadogo. Na hizi ni tabia nyinyi hii rika yenyu sana.
Jesus tu ndo alikuwa na nyota. Ni wewe hata Na aliiona tu.
Na aliiona tu.
Nyinyi mliona hata.
Lakini sasa nyinyi wadogo, vijana wadogo kutumia mambo ya nyota nyinyi.
Ulizaliwa kwa madhanje hapo unasema mambo ya nyota. So utafanya mtu akose imani na ashinde kuokolea mwingine ama kusaidia mwingine juu anaogopa utakufa.
Juu,
Hiyo pia tupunguze tafadhali.
Si tupunguze, tuache.
Tuache. Hiyo ni
Tuko tunaelekea 2026 bana.
Impermanence.
Permanent. Na wewe umechukua kura? Umechukua kura? Chana
Permanence.
Ndio maana hujachukua kura.
Unajua wewe boy analili.
Utaanza kugugumaa wewe.
Sijui nani ananiekea funikia impermanence. Yeah. So that's the thing ambayo today tumeanza kuangalia the 10 religions ambaye zina practice death in a weird way na tumeweza kupata, sijui utasema nini, maybe utachangia vipi, but imekuwa bie kabisa mi kwangu, ama unasemaje?
Imekuwa kabisa.
So I think the next we should look is some of most unusual but real death rituals
Zile vitu zina sound kama si za ukweli na ni za ukweli.
From different cultures. Zina sound ni ukweli.
Na ziko unaweza dhani ni uongo, lakini ukifanya research zako unapata kuna zile kali kuambia watu ziko hivi straight.
Unasikia Iko hadi Kenya.
Ah.
Si Kenya, Afrika. Kuna ile unakashimu
Sio Wakisi sawa.
Si wewe uko kwa
Ah, nasema Wakisi sawa.
Si mimi. Si Wakisi sawa. Kashimo kanachimbwa hivi alafu mtu anaingizwa hivi straight.
Kuna ingine tena unarushiwa ati do uende ukatumia huko. Torch.
Kuna wengine pia unatandikwa na Lamborghini hapo.
Na hiyo na watu kupei.
Hiyo hata mimi siwezi itikia hiyo uende nayo. Kuna ingine ya Kenya pia inakuanga ni nini ile unaziko kama umeketi.
Ah, hiyo Ai?
Yeah, iko hapa Western. Have you ever heard of that?
Watu specific kama wameketi ama kila mtu huko uziko kama ameketi?
Well, I think sana sana ni wazee. Iko hizo.
Oh, ndio ukienda huko mahali wazee wameketi wanaona mahali.
Ndio usichoke. Wanasemanga mzee akiwa ameketi anaona mahali vijana kama wewe huwezi ona.
Ile So wanaendelea kuketi.
So anaendelea kuketi hata akiwa amekufa.
So mimi nitaekwa nitaketishwa.
Wewe sasa tutakuzika kichwa kiangalia upside down. Pia kuna hiyo. So hizo ndio tutaangalia the next time. Umelearn kitu leo?
Ah, nimelearn vitu mingi.
Hadi akili imechoka.
Eh, Nimelearn kwanza Wahindi ni watu funny, weird, na nikawa kona ni stretch ya watu wengi.
Yeah. But it has been a very good, good, good podcast.
Real.
Imekuwa real na nimependezwa nayo na napenda vile tunaendelea kulearn. Maybe uko na idea, uko na comment tafadhali, sivyo?
Sikuwa na impermanence.
Usikuwe na impermanence hadi kwa your ideas tafadhali. Ongea, speak it out. Si ndio? Na thank you so much for the support. Kuna wale wana view street shows, kuna wale wana view hiyo ya pesa, hiyo watu wana view sana. Wengine wananiambia di, we leta hiyo pesa huku, huyu ameshindwa. Na wauliza wako wapi?
Kama unaweza tuambie vile tutakutafuta.
Tunakuja na kamera tukuuliza maswali.
Uko na street. Kama uko na mahali watatu wa join kwa street.
Tuwajoin kwa street to share. Pia unaweza tuambia ama vipi?
Hakuna street hatuingii.
Tunaingia zote.
Next week tunaenda Bangladesh huko.
Bangladesh ndio? Tunauliza watu huko maswali.
Wahindi ni Tunaambia tupeleka home.
Wahindi nini nini. Nawapeleka home. Ndio mjue origin yangu. Wanasemanga oh, huyu jamaa anakuanga sijui nani.
Kumbe ni Mkitsi.
Mimi
Umesema ni Mkitsi.
Ni Mkitsi.
Bro, sasa, utasema hiyo ati hiyo Mkitsi. We. Please. So Penda home.
Penda home.
Watu wa Pakistan pia.
Ni poa tumelearn.
So Buddhist tuko naye hapa na nimeenjoy pia na Buddhist amesoma soma hizi vitu. Umeona vile ametuchambulia hivi?
Yeah.
Nakwambia saa ingine kukunywa chai before podcast ianze ni mzuri. Watu wakunywange chai.
Na shida ni chai ya Nina poa sana.
Inapoa chai ni ulimi yake ndio baridi.
Hiyo ni kitu nimegundua na Ole Sereni. By the way. Chai. Chai yao Ni baridi.
Ni baridi. Jaribu Panari. Jaribu kwa Alex Mwakideu.
Nataka nirudi Villa Rosa.
Alex Mwakideu kwa Panari.
Narudi Villa Rosa. Hawajeni angusha na chai.
Walai.
Kempinski.
Ai, mimi nitajaribu hii ya Mwakideu. Hii ya Mwakideu. Hii
Na unaona huko pia bei iko sawa.
Unaona kila saa nasema ona sasa. Ona.
Huko chai ni cheap. Ukiwa na 8000 unakunywa.
Tutaenda huko tuambie Mwakideu. So tutajua. But muktasari.
Funga muktasari, funga Twende studio B sisi.
Tunataka kwenda huko live tafadhali. Situfunge tu hivyo.
Ulisema ngai kitu ni yetu imeisha.
Imeisha.